Ya chakula anatuandalia.
Ni mwebwe niwamenya ubwoko bw'ivyo kurya dutegurira.
Sasa kuna wakati anaweza akakubadilishia.
Hari igihe ashobora kuguhindurira waramenyereye kurya inyama nk'uyu munsi, akacaguha ibirayi au ukakira.
Ulizoea kwamba leo utakula nyama, akakupa viazi. Wewe unapokea. Amen.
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 Katika masomo tuliona somo la kwanza ni kuvunja madhabahu za ukoo.
Twarabonye
Somo la kwanza kuvunja madhabahu za ukoo.
gucagagura ibicaniro byo mu miryango canke by'ubwoko.
Somo la pili nikasema ni faida za Roho Mtakatifu kwa Mkristo.
Icigwa ca kabiri, inyungu za Mpwemu Yera ku mukristo.
Somo la tatu
Ikigwa ca gatatu,
ni vita ya shetani dhidi ya kanisa leo.
twabonye intambara za Satani mu mashengero y'umunsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika masomo haya,
Ariko nshaka kuvuga,
kwa sababu tumekuwa na muda mrefu,
twari dufise umwanya munini,
nimesimama hapa hata idadi sikumbuki. Amen.
ati nahagaze hano sinibuka ni bingahe canke iminsi.
Sikumbuki hata idadi za siku. Na kila nikisimama,
Kandi uko mpagaze
yamkini ukashangaa Mungu ameachilia somo
kumbura urashobora gutangara, Imana irekuye icigwa,
na vipengele ambavyo yamkini nikavizungumzia vikawa vinahusiana na somo linalofuata.
kumbure n'ivyo noba nafatiyeho bijanye n'amashuri twize.
Ndio maana unaweza ukaona ni kwamba masomo yanafanana fanana.
Urashobora kubona ko ivyigwa biriko birasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi huwa napenda nimsikie Roho anataka nini
Nanje ndifuza kumva icyo Mpwemu ashaka mu mwanya wuhe.
kwa wakati gani. Naweza nikisimama hapa nimeandaa somo hili,
Kandi mpagaze hano nkaba nateguye iki cigwa,
wakati naendelea Roho Mtakatifu akabadilisha.
iyo mbandanije Mpwemu Yera arashobora guhindura.
Sasa siwezi nikapinga.
Je sinshobora kwanga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa somo moja lilikuwa limebaki ni vita ya shetani dhidi ya kanisa la leo.
Rero icigwa cyari gisigaye ni hagati n'intambara ya Satani n'ishengero.
Lakini katika somo hili
Ariko muri iki cigwa
kuna vipengele vingi nimevizungumza.
hariho ivyo nagiye mvuga vyinshi muri ivyo.
Ukifuatilia huko nyuma nitakuwa nimevizungumza.
Ukurikiye hari inyuma urasanga nagenda bivuga.
Somo za aina 7 za malaika tulikuwa tujalimalizia,
Ivyigwa vy'abamarayika ndwi
maana bado tujachambua malaika mmoja baada ya mwingine.
ntitwagiye tuvuga umumarayika umwe ku wundi.
Mnaonaje tuendelee nalo kesho?
Ni bande babona ko twobandanya ejo ibi vy'abamarayika?
Lile la malaika. Wanasema leo leo.
Gisi roho anabadilisha. Kesho ni sawa.
Kesho ni sawa eti? Maana nilikuwa sijajiandaa kwa hilo leo.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatamani tuchambue malaika mmoja baada ya mwingine.
Turaza kurobanura umumarayika umwe
Tunatakiwa tupate muda mzuri.
bisaba ko turonka umwanya mwiza.
Lakini naomba tuangalie, japo nitashuhudia kwa uchache.
Ariko reka turabe ukuntu nza gushinga intahe mu ncamake.
Na kwenye eneo la ushuhuda nilisema, kwenye eneo la ushuhuda,
Hano mu ntahe
kwa wale ambao wamefuatilia kwa njia ya YouTube,
bariya bakurikiye muri YouTube
hasa Davista Media,
cyane cyane mu mamedia,
mwishoni wa ushuhuda wangu
ati mu musozo w'intahe
tulikuwa na kaka yangu mmoja hivi
twari kumwe na musaza wanje,
ambaye ndio yule Siraji niliwaambia,
nuwo nababwiye,
ambaye ndio tulikuwa tumebaki tumebeba maagano
twasigaranye turi babiri dufite amasezerano, tufite amasezerano y'uburozi n'ubupfumu.
ya uchawi na uganga. Alitangulia yeye kupokea yale maagano,
Niwe yabanje kwakira ayo masezerano, hanyuma nanjye ndamukurikira hanyuma.
alafu mimi nikamfuata baadaye. Lakini nilisema
Ariko navuze
mimi neema ya Mungu ilikuwa juu yangu,
jewe ubuntu bw'Uhoraho bwari hejuru yanjye,
hakuniruhusu nitumike kwa kiwango kikubwa sana huko.
ntiyanyemereye ko nkora mu rugezo rwo hejuru.
Lakini huyu kaka yangu yeye amefanikiwa kutumika kwa kiwango kikubwa,
Ariko uyu musaza wanje wewe yarashoboye gukora mu rugezo rwo hejuru,
kwa sababu yeye alipokea 2009.
kuko we yakiriye kuva 2009.
Na baada ya kuwa baadaye mimi niliokoka,
Hamwe no kuba jewe naraje gukizwa, niwe yasigaranye n'ivyo bicaniro.
yeye ndo alibaki na ile madhabahu. Ndio maana nikasema tungepata nafasi tungeangalia
Kugeza havuga twari kuronka ikibanza, twari guhora, twari kubona ivyo bicaniro byose.
tukaiona ile madhabahu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingelikuwa nilipata kibali cha kuja naye,
Kandi iyo nari kuba nagira ubuntu bwo kuzanana, twari kuzanana.
tungekuja naye. Lakini kwa wakati mwingine nafikiri tutapata nafasi.
Ariko kumbure mu kindi gihe turashobora kuronka umwanya.
Amen.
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 Maana mimi napenda nizungumze kile ambacho nakifahamu.
Ndakunda mvuga icyo nzi,
Siwezi kutoka nje ya kile ambacho nakifahamu.
sinshobora kuva hanze y'icyo nzi, nzoba ndiko ndashingira intahe ibinyoma.
Takuwa namshuhudia uongo Mungu. Lakini asilimia kubwa nilisema nilitumika chini ya baba.
Ariko ati kenshi je nababwiye ko nakora munsi y'uburongozi bwa papa.
Hata umiliki wa hayo majini, hata umiliki wa hayo majini
Ati no nuko kuganza kw'ayo majini nakoraga munsi ya data.
nilitumika chini ya baba. Kwa kaka yangu yeye alikuja akakabidhiwa kwa wakati wake.
Uyo mukuru wanje yaraze arabihabwa muri
Kwa hiyo ninaelewa namna tulivyokuwa tunafanya
ndatahura rero uko twahora dukora gukoresha umuntu.
kumtumia mtu. Mfano, unaweza ukamtumia mtu
Akarorero, urashobora gukoresha umuntu,
jini, kumtumia mtu jini.
urashobora kurungikira umuntu ijini,
Ehe. Sasa ninaelewa kwa sababu tulikuwa tunatumika na baba, namna ya kuchora, kuandika zile zafarani,
kuko twarakorana na papa. Ukuntu ushobora gushushanya ukandika hariya biriya zijya safari bijya ajya ma verse,
kombe,
ugagira ibintu vya kombe bavyita n'utwandika uturongo twa korowani bakatugira nitwo bita kombe,
alafu wanaandika kwenye sahani.
bakaca badushira ku isahani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au kwenye bakuli.
Canke mu isorori.
Sikutumika moja kwa moja mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa ninaandaliwa kulisi nikiwa chini ya baba yangu.
Sinakoze ku giti canje, kuko nariko ndategurwa kuzoba samuragwa wa data w'ivyo bintu munsi ya data.
Nikiwa chini ya baba yangu. Sasa alipokuja huyu kaka baada ya kuonekana,
Uyu musaza wanje amaze kuza,
ikabidi sasa yeye ndo akabidhiwe na baba.
biba ngombwa data aba ari wabimuha.
Wakati huo sasa mimi nimerudi shule ya kizungu.
Ico gihe rero jewe nsubijwe mu ishuri rya leta canke ry'ikizungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa yeye kule
Hariya rero
alitumika kwa kiwango kikubwa sana.
nawe yakoze mu rugezo rwo hejuru.
Ukifuatilia hata pale YouTube,
Ukurikiye hariya muri YouTube,
baada ya kuwa amepatikana,
amaze kuboneka yarabivuga
alikuwa anaelezea namna alivyotumika.
ingene nawe yakora.
Sasa mimi kwa haraka haraka kusema nielezee namna jini linavyotumwa,
Ati jerewe kugira mvuge ukuntu amajini bayarungika, ingene ashobora kuza mu nda y'umuntu, ndashobora kubivuga.
namna wanavyoweza kufunga tumbo la mtu, naweza nikaelezea, lakini moja kwa moja isikusaidie.
Ariko aho nyene Yesu adufashe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yalda kama ushuhuda nilikuwa naelezea wakati nafundisha.
Yariko arabivuga ingene yariko arigishwa, yarigisha agaca atanga n'intahe.
Nikifundisha natoa na ushuhuda kwamba unaweza ukamfunga mtu jini, ukamtumia mtu jini kwa kutumia jina lake
Urashobora kurungikira umuntu ijini ugakoresha izina ryiwe,
ambayo ni elimu faraki,
iyo bayita elimfaki, ni ukuvuga ko ari ubwenge bw'inyenyeri.
elimu ya nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri nimeelezea sana huku nyuma eti.
Ndazi ko ivyo nabibabwiye mu minsi.
Kuna mtu hajaelewa?
Hariyo umuntu atarabitahura.
Kuna mtu hajaelewa kwenye eneo hilo? Namna mtu anavyomtumia jini.
Mbega ntimuratahura ingene barungika ijini?
Kuna mtu hajaelewa?
Hari umuntu atarabitahura.
Niliposema kwamba unaweza ukachukuliwa majina yako matatu.
Barashobora kukurungikira bakoresheje amazina yawe atatu.
Kuna hesabu ya zile wanaita tarasimu.
Hariho ibiharuro bitatu tarasimba
Tarasimu. Yaani yanahesabiwa majina yako.
agaharurwa amazina yawe,
Kila jina limebeba idadi, limebeba herufi au limebeba namba, hesabu.
ugasanga ajya amazina yawe zijya ndome ziba zakoreshejwe zirafise igiharuro.
Na zile hesabu zinakuwa zimemaanisha aina ya nyota ya mtu.
Hanyuma bijya biharuro vy'indome biba biriko biravuga ubwoko bw'inyenyeri.
Na baada ya kuchukua lile jina akahesabu,
Hanyuma amaze gufata rirya zina agaharura,
utasoma baadhi ya dua.
uca usoma bikurikiranye n'urwo rurimi.
Kama inahitaji damu ya njiwa,
Nimba ikeneye amaraso y'inuma ikaca babaga, bagaca basuka kuri rya sahani,
ndio inachinjwa pale, inamwagwa kwenye ile sahani, alafu inapangusiwa na karatasi,
bagaca bahanaguza.
au kama sio karatasi inaweza kaandikwa maneno ya Kiarabu
Nimba atari urupapuro, barashobora kwandika amajambo mu Cyarabu aho kuri iyo sahani.
kwenye ile sahani.
Alafu ikafutwa pale.
Bagaca bahanagura.
Inamiminwa na zafarani na maji kidogo.
Bagaca bashiramo amazi.
Baadaye huyu mtu anaweza akanywa.
Hanyuma uyu muntu arashobora kunywa.
Hiyo wanaita rukia. Yaani rukia ni kama dua fulani.
Ivyo bavuga rukiya ni nk'amasengesho kanaka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unaweza kaandikwa majina yao kwenye karatasi.
Ariko urashobora kwandika amazina yawe ku gapapuro.
Alafu lile karatasi
Ako gapapuro
ikachukuliwa mshumaa au koroboi,
bagafata agakoroboyi canke buji igahamagwaga ijini
linaitwa jini, kulingana na aina ya tatizo na aina ya tukio ambalo anataka akufanyie.
bijanye n'icyo agomba kugukorera,
Kwa sababu nilisema kuna koo 99 za majini.
kuko bavuze ko hariho ubwoko 99 bw'amajini.
Sasa mimi nilikuwa nimeshavuviwa yale majini.
Ati jewe nari namaze kuba ndayabamo ayo majini,
Yalikuwa ndio yako kwenye hatua za kunitumikisha kama hivyo, naingia kwenye nyumba za watu.
yarimo rero mu ntambuko yo kunyigisha,
Naingia kwenye nyumba za watu.
kwinjira mu nzu z'abantu, tugakorana na papa.
Tunatumika na baba. Lakini kwa sababu neema ya Kristo ilikuwa juu yangu,
Ariko kubera ubuntu bwa Kristo bwari kuri jewe, Yesu yarankijije ntarahabwa ku mugaragaro biri kiriya gicaniro cy'ubwoko.
Yesu aliniokoa nikiwa sijakabidhiwa rasmi ile madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa huyu kaka baada ya kuwa tayari ameenda kwa mganga, amekabidhiwa uganga,
Uyu rero musaza wanje amaze kuja ku bapfumu bakabimuha, nawe yashaka ku
na mimi majini yanataka uganga, majini yakawa na mimi yanadai uganga.
na kumbe amajini nawe yari murimo, nawe yaramutegeka ngo abe umupfumu.
Mnakumbuka niliwaambia tulienda kwa dada, yule dada yangu na shemeji yangu,
Mwibuke ko nababwiye twagiye kwa mushikanje na muramu wanje, mushiki wanje ndamwambika ibintu,
nikavalishwa vitu. Nikavalishwa vitu mlangoni.
ndamwambika ibintu ku muryango.
Baada ya pale wakavituliza ili niende kule shuleni.
Aca bamubwira ngo aje ku ishure, ati niyamaliza niyaheza kwiga acagaruka, ninagaruka
Nikimaliza chuo nirudi. Nikirudi baadaye ndio niingie sasa kutumika.
hanyuma ashobore kwinjira rero gukora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi niliporudi shule ya sekondari nikamaliza, nikafanikiwa kuingia chuo.
Rero nsubiye ku ishuri rya segonderi ndaheza, nca ngirirwa ubuntu bwo kwinjira muri universite.
Mimi Yesu mara ya kwanza ananitokea nilikuwa chuo.
Jewe Yesu akinyereka nari muri universite, nari muri universite ico cha education.
Niko chuo cha education. Cha education. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni mwaka 2014.
Hari 2014.
Wakati huo yule kaka yangu tayari yeye anatumika.
Muri ico gihe rero mwibuke ko musaza wanje wari ko arakora,
Anawaandikia watu kombe za farani, anavuta nyota za watu,
ararungikira abantu amakombe za safarane, agahanagura inyenyeri, akazana inyenyeri z'abantu, akasunika amajini mu bantu, agakora ibintu by'uburyo bwose.
anawatupia watu majini, anafanya vitu vya kila aina. Lakini mimi siku hiyo ya kwanza kuingia kanisani
Ariko jewe uwo munsi wa mbere kwinjira mu rusengero
nilienda kwa kudanganywa.
nagiye mbeshwa, nababwiye hariya
Nilisema huko nyuma kwamba kaka yangu nilikuwa naenda tu kula kwake,
ati musazanje naja kugiwe jewe nkabukwanje ndiko ndiga,
mimi nakaa kivyangu huku nasoma, kwa sababu tulikuwa tumeshamtenga kwamba ni kafiri,
kuko twari twamaze tumwita ko ari umupagani, umupagani bamwita umukafiri.
kwamba ni kafiri, ni mpagani. Sasa siku moja kulikuwa na mkutano wa injili kama hivi,
Ico gihe hariho mu gikorane cy'ubutumwa bwiza ahantu gutya seminari ibandanya.
semina inaendelea. Ile semina ilikuwa inazungumzia namna ya kuvunja madhabahu ya ukoo.
Iyo seminari bavuga ukuntu yo kumenagura ibicaniro by'ubwoko.
Wakati yule mtumishi alikuwa anaitwa Ezekiel Molel kutokea Arusha,
Uyo mukozi w'Uhoraho yitwa Ezekiel ava muri Arusha
anafundisha ile semina.
arigisha iyo seminari.
Kaka akasema,
Musaza wanje aravuga
hivi kwa nini nisimshirikishe huyu mdogo wangu
ati kubera iki ntohamagara uyu mutoyi wanje, naho nomubesha
hata kwa kumdanganya aje aingie tu kanisani afanikiwe kulisikia hili neno?
aze yinjire gusa mu rusengero agire ubuntu gusa kumvira ijambo.
Ninaamini akilisikia kuna kitu kitabadilika,
Ndizeye niyumva hari ikintu gishobora guhinduka, hari ikintu ashobora kwakira.
kuna kitu atapokea. Ndipo akaja nyumbani
Acaraza rero imuhira,
ile mida ya jioni akaniambia, mdogo wangu,
acarambwira ati mutoyi wanje,
ninatamani kule kanisani wanafundisha kutengeneza batiki,
Ati ndifuza ko tuja, ati tugende ku rusengero barigisha gukora,
wanafundisha kutengeneza mishumaa.
barigisha gukora amabuji.
Unaweza ukaja tu ukaandaa daftari lako kama hili.
Nawe urashobora ukaza ugategura igitabo cyawe cyangwa ikaye yawe nk'iyi,
Ukiandaa hicho daftari na kalamu,
uteguye igitabo n'ikaramu ukaca wiga.
unajifunza tu. Nikasema hapana.
Ndavuga oya.
Nikasikia ndani sauti inaniambia, yale majini yale yananiambia, hauwezi wewe ukaenda kanisani.
Numva ijwi rimbwiye y'amajini yarambwira ati wowe ntushobora kujya mu rusengero, naho bo babigisha iyo seminere, wowe ntushobora kwinjira.
Hata kama wanafundisha hiyo semina, wewe huwezi ukaingia. Sauti nyingine ya ndani ya upole inaniambia,
Akandi kajwi gatekereje karambwira ati ntacyo wefa kugenda, none si ukugenda kwiga ubumenyi,
wewe nenda tu. Si unaenda tu kujifunza, utakuwa mjasiriamali.
urashobora kuza kurongora abandi.
Basi nimekaa, ikafika wakati kaka na shemeji wakaanza kuondoka.
Nicaye aho mbona musaza wanje na mushikanje batanguye kuvuga, bamaze gusohoka, iyindi jwi irambwira
Wakati wanaanza kuondoka, sauti nyingine inaniambia, hivi umeacha kwenda kweli?
ati uburanse kugenda, nawe genda ushikeyo.
Jitahidi ufike. Nikasema basi itakavyokuwa na iwe, ngoja niende.
Ndavuga basi, ati reka uko bijya kuba kose reka ngende.
Wakati huo mimi naenda msikitini, kaka yangu anaenda kanisani.
Muri icyo gihe ngiye je nagenda ku musigiti, musaza wanje akagenda mu rusengero.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kaka yangu Siraji, yeye anaendelea na shughuli ya uganga.
Uyu musaza wanje mu wundi nawe akomeza n'ubufumu,
Huo uganga wa majini na wa kienyeji.
yakora iby'amajini n'iby'ikirundi.
Wakati huo mimi nimeambiwa nikimaliza shule,
Icyo gihe rero nari nabwiwe ati ninaheza amashuri universite ni ngombwa nanjye ngende
chuo, university, lazima niende pia, ndo nikakabidhiwe rasmi.
kugira ngo bampe kabisa ku mugaragaro.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana vilitulizwa tu.
Na
Yaani tulikuwa tulivituliza kwamba tulieni kwanza.
twarabicecekesha tukabibwira ati nimuhore mutekereze.
Sasa siku hiyo nikamwambia kaka basi twende.
Ca ndamubwira musaza wanje reka tugende, ca turagenda no ku rusengero.
Ndio tukaenda paka kanisani. Lakini nikamwambia tutaingia ndani.
Ariko nkaca ndamubwira none turinjira?
Akasema ni wewe tu unaweza kubaki nje.
Ati yego birashoboka ubishatse urashobora kwinjira canke abandi baricara hanze.
Watu wakiwa wengi wengine wanakaa nje. Basi nikafika pale, tukakuta watu bado wachache kama hao.
Ndinjira ndashika, dusanga abantu baracyari bakeya gutya ku rusengero.
Nikasema
Ndavuga
ndo mara ya kwanza kuingia kanisani.
bwari ubwa mbere rero ninjiye mu rusengero.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unajua kanisa tulikuwa tunaliogopa.
Ishengero twahora turitinya,
Yaani kanisa ni kama sijui ni kaburi.
twabona ko ishengero rimeze nk'imva,
Tulikuwa tunaona ni kama ni kitu kwanza ni najisi.
twabona ko ari ikintu gihumanye tudashobora kwinjira kuko twabona ko gihumanye.
Hatuwezi kuingia ndani ya kanisa. Maana ni najisi. Kwa hiyo nikamwambia kaka nyinyi ingieni, mimi nabaki nje.
Ca ndamubwira ariko mwebwe nimwinjire jewe nsigare hanze.
Lakini akaniambia mbona viti bado havijajaa?
Ambwira ati oya raba intebe ntiziruzura, hari bari bashitse nka hariya
Kulikuwa kuna viti kama vile pale, yale mabenchi ambao yale makanisa ya Anglican, ilikuwa kanisa la Anglican.
amashengero ya Anglikane aba ari manini.
Akaniambia watu bado hawajajaa, unaweza kukaa hata nyuma, kiti cha nje cha nyuma.
Ati abantu ntibaruzura, urashobora kwicara n'intebe ya nyuma hariya.
Nikasema basi haina shida. Mimi ninachotaka ni elimu ya ujasiriamali.
Ntaco icyo nshaka ni ubwenge, ubwenge bwo kugira ngo nzoronke ubumenyi ndonke amahera.
Amen.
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 Ndio ile nilifundisha asubuhi, chakula.
Nivyo nigishije mu gitondo, ivyo kurya.
Mimi nimeenda kutafuta chakula cha mwilini.
Je nari nagiye kurondera ivyo kurya vyo mu mubiri,
Ghafla nakutana na chakula cha rohoni.
gutya nza guhura n'ivyo kurya vy'impwemu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi mawazo yangu yote ni chakula cha nini?
Ubuzima, ivyumviro vyanje vyari ivyumviro vyo kurya, ivyo kurya vyo kubaka umubiri.
Cha kujenga mwili. Kwamba nitajifunza kutengeneza batiki.
Nige
Mnazijua batiki? Ni vitenge fulani, vinguo fulani. Yasi vigumu vigumu.
hariho n'ibihuzu kanaka ukabivanga ukabivangavangamo amarangi, ubikoze
Sasa unavichanganya rangi, wanachanganya rangi, alafu ukivitoa, ukivichemsha, ukivitoa mle ndani kinatoka vitambaa safi, vina maua mazuri.
nibijya biwusa, bijya biwusa biba bifise amashugwe.
Amen.
Amen.
Kutengeneza mishumaa.
Hanyuma gukora amabuji.
Nikasema haya maarifa yatanisaidia.
Ndavuga ubu bumenyi buzomfasha.
Yatanisaidia hata nikimaliza chuo sina ajira.
Naho noheza ku mashure nzoca ndonke cyo nkora.
Namuona dada yangu Lecho pale, naye ni mjasiriamali.
Ndabona mushikanje hariya nawe ahora akora utuntu nk'uko.
Huwa namkuta anashona huko ndani, mara yuko wapi anajishughulisha.
Mpora ndamusanga ariko aradoda, ariko aritaho utuntu.
Nikasema na mimi natamani kujishughulisha.
Ati nanjye ndifuza kugira utwo nokora.
Sasa nilipokaa pale nyuma
Hanyuma nicaye aho inyuma,
hapo sasa sina kibalagashia, niko hivi.
aho
Sema siwezi kwenda kanisani na kibalagashia, watanishtukia.
ntiyari yambaye akaramucere, baramusamarira.
Nimekaa.
Nari nicaye, wa muvugabutumwa ariko aravuga ubutumwa, arigisha ijambo,
Yule mwinjilisti alikuwa anahubiri kweli, anafundisha neno, akaifundisha madhabahu ya ukoo,
aca yigisha ibicaniro by'ubwoko
namna inavyotenda kazi, namna inavyotenda kazi,
ukuntu bikora
namna inavyoharibu maisha ya familia,
n'ukuntu yonona ubuzima bw'umuryango,
namna familia za watu zimeshindwa kuelewana,
kandi n'ukuntu imiryango yananiwe kumvikana, ukuntu ubutunzi bw'abantu bwononekaye, ushatse kuduzwa ukamanuka,
uchumi wa watu umeharibika, ukitaka kuinuka unashushwa, namna vifo vya ghafla vinavyotokea.
ukuntu urupfu giturumbuka ziza.
Alipofundisha
Amaze kwigisha
namna roho za uganga na uchawi
ukuntu impwemu mbi z'abaganga n'abapfumu n'abarozi, ukuntu bigenda bikuranwa kurunganwe n'urundi.
zinavyotembea kizazi mpaka kizazi. Yaani nikaona kila anapogusa
Ncambona ivyo ariko aragenda akorako, ariko arakora ubuzima bwacu, nibwo buzima twebwe tubayemo.
anagusa maisha yetu. Yaani ndio maisha tulioishi. Watu hawakai kwenye ndoa, wanazaa na wanaume ovyo.
Abantu ntibubaka, abantu bavyarana n'abagabo, ubikurikiranye.
Yaani ukifuatilia, Mungu atatupa neema siku moja.
Uhoraho yari kutugirira ubuntu umunsi umwe.
Siku moja tunaenda mwezi wa kwanza, tuna kikao cha familia.
Ntituriko turinjira mu kwezi kwa mbere, turafise inama y'umuryango, tukaca duhura gutyo umuryango wose, abakijijwe na mama wacu na mushiki wacu nawe yakijijwe.
Tunakutana ile familia yote, wale waliookoka na mama yetu na dada yetu mmoja ambaye hajaokoka. Sasa tunatamani siku moja tutatoa ushuhuda wa pamoja kama familia.
Turifuza umunsi umwe dutange intahe ya hamwe nk'umuryango,
Yaani kila mmoja ana ya kwake.
umuntu wese afise ivyiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya. Huyu alikuwa amefungwa na jini mahaba.
Uyu yarafashwe n'ijini ry'ubumaraya,
Yaani anakaa na mwanamke wiki mbili, mwezi, wameachana.
akicara n'umugore amezi abiri bagatandukana.
Kila mtoto na baba yake, amepanga watoto.
Umwana wese afise se, abana bose baruzuye aho,
Kila mtu ana matatizo. Alafu aina ya matatizo ni kama tunafanana.
kandi umengo turasa, umengo nta bibazo.
Nikasema huyu mwinjilisti, huyu mwalimu
Ndavuga uyu mwigisha
ameletwa kwa ajili ya familia yetu,
yazanywe kubera umuryango wacu,
na ndio maana kaka akanilazimisha kuja hapa.
cyo gituma musaza nje yankugobereye kuza.
Sasa hii ndio batiki, ndio mishumaa aliyoniambia.
Ati none iyi niyo bya bitambara, niyo za mabuji yambwiye nze kwiga.
Mbona inahubiriwa injili,
None ko havuze ubutumwa, sindi ko ndabona ibi bitwigisha turonka ubumenyi.
sioni ujasiriamali? Lakini unakaa anasema haya yote anayoyasema ni kweli,
Ariko musaza nje aravuga ati ibi byose ariko aravuga ni ukuri, nubwo buzima bwacu.
ndio maisha yetu. Lakini sasa nafanyeje
Ati none bakora iki?
hivi njia ya kuondokana na haya mateso,
Ati none uburyo twova muri iyi mibabaro, hanyuma izo mpwemu z'ubuganga n'uburozi bituvamo gute?
roho za uganga na uchawi zitatokaje? Nikasema ngoja nisubiri, labda mwisho atatupa njia ya kutoka.
Ndavuga reka ndindire kumbure kumpera araduha inzira yo kuvamo.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Na kweli
Nukuri
mwishoni alipomaliza kuhubiri
ku musozo ahejeje kuvuga ubutumwa, aravuga ati nimba hari umuntu mu muryango wabo aciye muri ubu buzima nk'ubu, naze hano.
akasema kama kuna mtu kwenye familia yao anapitia maisha kama haya, naomba upite hapa mbele. I said, nilikuwa kule nyuma kule,
Je nari nicaye hari inyuma,
vita ikaanza ndani.
intambara itangura muri jewe.
Usifikiri kuingia kanisani ndo mapepo hayaingii.
Ntiwibaze ngo kuja mu rusengero ngo nta badayimoni yinjira, nari ninjiranye nayo,
Nilikuwa nimeingia nayo. Yale majini yote niko nayo.
ya majini yose ndayafise.
Nikasikia sauti inaniambia,
Cyane numva ijwi rimbwiye,
sauti ya upole inaniambia nenda.
ijwi rihoze ati genda, ati niwagenda niho uza kwakira gukira.
Ukienda ndo unapokea uponyaji. Sauti nyingine inaniambia ya ukali, Usijaribu.
Irindi jwi rirambwira Ikaze. Ati ntugeze.
Ole wako ukampokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako,
Ati urabona wakire Yesu n'umwami n'umukiza wawe, ati turakwica.
tutakuua. Yale majini ndio ananiambia
Ya majini niyo ariko arambwira
hivi, wewe hujui kama huyo Yesu ni mwanadamu kama wanadamu wengine,
ati we ntuzi ko Yesu ari umwana w'umuntu nk'abandi, kandi mwarigishijwe ko ari umuhanuzi gusa, kandi si Imana.
na mmefundishwa kwamba ni nabii tu na sio Mungu. Unaendaje kumpokea Yesu?
Ati none ugomba wakire Yesu gute?
Sauti nyingine inaniambia usipompokea Yesu hakuna kupona.
Ijwi rindi rirambwira utakiriye Yesu ntagukira.
Sasa nikasema nitii ipi?
None nubahirihe?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitii ipi?
Ati none nubahirihe, numviririhe?
Lakini nikasikia ujasiri wa ndani
Ariko nca numva ubushizi bw'amanga bw'imbere ataha.
kwamba sauti nyingine inaniambia kumbuka baba yako na mama yako
Irindi jwi rirambwira ati ibuka papa wawe na mama wawe bafise imifatiro y'idini, namwe mwaravuke mu mifatiro y'idini, idini y'abayisilamu, ukabireka
wana misingi ya dini, na nyinyi mmezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu. Sasa ukiacha alafu na wewe uko chuo, kwanza utanyimwa ada.
kandi na wewe icyambere
Ada hawatakulipia school fees.
ntibazokurindira, ntibazokurira amahera y'ishure,
Lakini pia utatengwa na ukoo.
ariko kandi bazogutaramura mu muryango.
Nikasema
Ndavuga
kuliko kuteseka,
aho uko noguma nsesereza ubuzima twabayeho bumeze nabi, sindabona kuroranirwa, ko turakorera imizimu, dukorera abadayimoni, tukagira ibintu by'ibimazi, ariko ntituraroranirwa.
maisha tumeishi ya ajabu, sijaona mafanikio yoyote. Tunatumikia mizimu, tunatumikia mapepo, tunafanya matambiko, lakini hakuna mafanikio. Si bora tu nijaribu nione matokeo.
Ati none sinogerageza ndabe ibyo vamo, none kwakira Yesu ni gute?
Kwani kumpokea Yesu ni nini? Kwa nikavaa ujasiri wa ndani.
Nca nambara ubushizi bw'amanga, ati reka ngende ibibamo byose basi bibe.
Nikasema acha niende, lolote takalotokea na litokee. Nikaja paka hapa mbele.
Nca ndaza hano ngaha imbere, turategura, turatonda, baca badusubizamo amajambo.
Tukapanga mstari. Wakatukilisha hayo maneno. Ni maneno tu. Sema maneno.
Ati vuga amajambo, amajambo.
Sema maneno. Watu waga wanaona ni kitu cha kawaida kumkiri Yesu.
Abantu barabona ko ari ibintu bisanzwe kwatura Yesu, ntabwo ari bisanzwe.
Sio jambo la polepole. Yaani mtu akifanikiwa kumkiri Yesu sio jambo la kawaida.
Kwatura Yesu si ibintu bisanzwe.
Ndio maana mimi hata nikiwa sehemu fulani huwa napenda kuwakilisha watu jina la Yesu.
Nico gituma je ahantu kanaka je ndakunda kwatuza abantu izina rya Yesu.
Yaani mtu akikubali tu kulikiri kwamba Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeamua kwa kinywa changu kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yemere gusa kwatura, avuga ati Mwami Yesu, ati ndi imbere yawe, ati ndahisemo ku munwa wanje gutangura uyu munsi ndakwakiriye ubu umwami n'umukiza wo mu bugingo bwanje, aho onye ubuhejeje.
Kesi imeisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unakuwa umepanda roho ndani yake.
Uba wateyemo imbuto muri we umutima.
Yaani katika ulimwengu wa roho alishahamishwa.
Mu isi y'impwemu yamaze kwimuka, ntakiri hariya yarari.
Yaani hayuko kule tena alikokuwa. Sema amen.
Amen.
Ameshafanyika mwana wa nani?
Amaze kugiga umwana wande w'Imana.
Yaani hata kama yeye atabaki na Uislamu wake, lakini ulimwengu wa roho unamtambua yuko katika ufalme wa Mungu aliye hai.
Bariya barasigara no mu isi, nahasigara n'ubuyisilamu bwiwe, ariko mu isi y'impwemu bamaze kumutahura uwo ari we ko ari umwana w'Imana.
Uraia wetu uko rohoni. Sema amen.
Ubu akarangamuntu yacu iri mu mutima.
Sema amen. Uraia wetu uko katika ulimwengu wa nini?
Ubwene gihugu bwacu buri mu mpwemu, uri mu isi y'impwemu.
Uko katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe hapo huwezi ukaamini kama uraia wako unasoma mbinguni.
Sinzi ko ngaho ushobora kubyumva.
Kama uraia wake unasoma mbinguni.
Nimba ubwene gihugu bwawe buvugwa buzwi mu ijuru, buri hariya hejuru.
Uko kule juu. Unajua kile kitendo mimi sikuamini.
Urumva rero ico sinacyizeye ico gikorwa.
Nikasema ya. Nikajua labda kuna jambo lingine kubwa.
Ndavuga ndibaza hari ikindi kintu gikomeye kuza gusa kwatura Yesu.
Yaani tu kuja kumkiri Yesu ndio mizimu imeondoka.
Hama hari imizimu yagiye.
Ndio uganga basi.
Ubuganga ubupfumu buhereye aho.
Yale maagano yote niliyokuwa nayo yatoka kuzaliwa ndio yatakuwa yameondoka.
Y'amasezerano nari mvise kuva mvuka azoba aheze.
Nikasema hawa watu wanatania hao.
Ndavuga aba bantu barafyina,
Hawa watu wanatania.
aba bantu barafyina.
Alafu bahati nzuri waliponiombea pale hata sikuanguka mapepo.
Ariko ibakwe ryiza bamaze kunsengera, kandi sinaguye n'abadayimoni.
Yale mapepo yako ngangali.
Hari ayandi madayimoni akomeye yihagararako,
Sinategemeana na madhabahu.
bivana n'ibicaniro.
Huwa nawaambia watu Kumpokea Yesu, unaweza ukampokea kwenye kanisa lolote, ukampokea kwa mtumishi yoyote, lakini sio sababu ya kutumika hapo.
Mbwira abantu ati kwakira Yesu urashobora kumwakira mu ishengero iryo ari ryo ryose, ukamwakira ku mukozi uwo ari we wese, ariko si impamvu ngo woce ukoreraho.
Kumkiri Yesu na wokovu ni vitu viwili tofauti.
Kwakira Yesu n'agakiza ni ibintu bibiri bitandukanye.
Amen.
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 Kuna watu wanaokoka kwenye makanisa lakini wanamkiri Yesu lakini hawana wokovu.
Hariyo abantu bakizwa mu mashengero kandi bakatura Yesu, ariko nta gakiza bafite.
Kwa hiyo Yesu anachukua jukumu lingine la kuwatoa pale kuwapeleka mahali sahihi.
Yesu acafata rero ikindi gikorwa cyo kubakuraho, kubajyana ahantu heza.
Siseme amina.
Amen.
Siseme amina.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia maisha yako ya kumjua Yesu kanisa fulani isikutishe.
Uhereye ubuzima bwawe bwo kwakira Yesu mu shengero kanaka, ivyo ntibigufata igihe.
Isikutishe. Yesu ndo anajua mahali sahihi utakapotumika.
Yesu ni wazi ahantu agushira kugira umukorere.
Kwa sababu Biblia inasema mwenyewe kwamba Mungu anawajua walio wake,
Kubera Bibiliya avuga ngo Uhoraho arazi abantu biwe,
lakini pia anazijua madhabahu zake.
kandi arazi n'ibicaniro vyiwe.
Ndio maana analiandikia kanisa kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba ninakujua.
Nico gituma yandikiye ishengero mu gitabo c'Ivyahishuriwe ati ndakuzi, ati ndakuzi,
Ninafanyaje? Huu moto wala
uri urashushe cyangwa urakazuyazi.
huu baridi. Alikuwa analiandikia kanisa.
Yariko arandikira ishengero, yari ishengero rya Efeso y'amashengero ndwi.
Lilikuwepo kanisa la Efeso, yale makanisa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Tiatira analiandikia.
Ishengero rya Tiyatira araryandikira.
Maana yake Mungu anayajua makanisa yake duniani.
Imana irazi amashengero yiwe.
Nilipo pale sikuona mabadiliko yote.
Ati nari ndi ngaho sinabonye ibyahindutse, ariko icyo uwo mukozi yakoze kunsunikamo impwemu, kumpamo impwemu.
Lakini yule mtumishi alichokifanya ni kunipandia roho ndani yangu. Kuanzia pale, yani Yesu hakuniacha.
Guhera uwo munsi Yesu ntiyandetse.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilitoka pale nikawa nasema hapana.
Mvuye aho nca ndavuga oya, ajya abadayimoni rero arashuha kabisa.
Yale mapepo ndio yakapamba moto sasa. Nani amekwambia umpokee Yesu?
Ninde yakubariye wakire Yesu?
Huyu Yesu tu anavaa nepi, alipigwa msalabani, mwizi wa mbao.
Ati Yesu yambaye irenje, yakubiswe ku musaraba.
Ndio Yesu umempokea.
Niyo Yesu wakiriye.
Yaani shetani anazidi kunidhoofisha imani.
Satani aguma ariko aranyoha ukwizera kwanje.
Nikarudi nyuma.
Nca ndasubira inyuma, sinasubiye kandi mu rusengero, kandi sinasubiye kujya ahandi hariho hose ku rusengero.
Sikuwahi kurudi kanisani pale. Na sikuwahi kwenda kanisani popote. Kilichofanyika
Icyabaye,
ndio roho ile ya kusali msikitini
uriya mutima wo kujya gusenga mu musigiti ikiraza yihuta.
ikaja sasa kwa kasi. Shetani ananiambia sasa unatakiwa usali msikitini, huku ndio mahali sahihi.
Satani arambwira ati rero ukwiye gusenga kuko niho hantu hakwiye.
Yaani huko ulikuwa umepotea.
Ati hariya wari wazimiye.
Mimi ilifika kipindi natembea na
Je hageze igihe ngendana agatambaro basengerako, akawushira mu ishakoshi agatambaro, ahantu hariho hose.
msala na ubeba kwenye begi. Mahali popote ukifika muda wa sala
Uhageze isaha yo gusenga agaca afata
na kimswala, iwe barabarani, iwe njiani, iwe sokoni, popote, iwe porini, na kimswala naanza kuswali.
agaca ashira wa muswara, ari mu ibarabara, ari mu isoko, ari mu ishamba, agafata kagatambara agasasa agatangura gusenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kuogopa mtu yoyote.
Ntatinye umuntu uwo ari we wese.
Nikasema sasa nataka nifie kwenye dini yangu.
Cyangwa rero ngira mpfiraho rero.
Mapepo yamesema wewe ukifa, tumefundishwa kwamba ukifa wewe ni Mkristo au ni mpagani,
Abadayimoni bavuze, twarigishijwe ati niwapfa uri umukristo cyangwa umupagani, ati ni jehanamu.
maana yake ni jehanamu. Unatakiwa ufie dini yako ya Kiislamu,
Bisaba kufira idini y'abayisilamu, kandi niyo nzira y'ukuri.
ndio jihadi ya kweli. Kwa nikasema niko tayari.
Nanje ndavuga ati nditeguye.
Tena mapepo yananiambia acha chuo.
Kandi amadayimoni acambwira reka universite.
Niko mwaka wa kwanza.
Nari mu mwaka wa mbere.
Yananiambia acha chuo, ukasome Kiarabu peke yake uongeze elimu,
Acambwira ati reka universite, ugende kwiga icyarabu ukomeze ubwenge.
maana huko unapotea.
Ati kuko waruzimiye.
Nikaenda nyumbani, nikaambia baba na mama, nikamwambia mimi nasikia kuacha chuo, sitaki mimi kuendelea na chuo, sijui elimu dunia.
Aca ndagenda imuhira, ndabwira mama na papa ati je ndumva ndeke universite, ati sishaka kubandanya kwiga, ati ubwenge bw'isi burayobya, ati zomfasha iki, ati reka nige icyarabu,
Elimu dunia ya kazi gani? Inisaidie nini? Bora niendelee na Kiarabu tu. Natamani kumtafuta Mungu kwa bidii.
ati ndumva ko norondera Uhoraho n'umwete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani nasikia unajua, yani kama moto unawaka.
Ati ndumva ko ndiko ndaka.
Unajua huu moto wa kumtafuta Mungu ungekuwepo ndani ya kanisa,
Urumva uyu muriro wo kurondera Imana
Moto wa kusoma maandiko, Biblia, moto wa kuomba.
Umuntu atize gusenga, gusoma ivyanditswe, ukumva n'umuriro uriko urakwakira.
Nadhani ingekuwa rahisi kwenda mbinguni.
Ndimbaza ko vyari kuba vyoroshe.
Shetani anapanda kiu na shauku ya ndani.
Satani acazana inyota no kwifuza muri jewe,
Yaani nilikuwa sitamani. Yaani maisha ya duniani nayaona kama ni ovyo tu.
nkabona ko ubundi buzima umengo ntacyo bumaze.
Kumbe yale mapepo yamenifunga.
Kumbe ajya abadayimoni bamboshe rwose, kuko birazi ko hariya naringiye gukira.
Kwa sababu yanajua kule nilikuwa nimepona. Lakini Yesu hakuniacha. Sema amen.
Ariko Yesu ntiyampevye.
Sema amen.
Haleluya, amen.
Ninamshukuru Yesu sana.
Ndashima Yesu rwose.
Hakuniacha.
Yesu ntiyampevye,
Alikuwa ananitokea hadi kwenye ndoto.
yaranyiyereka no mu nzozi, akambwira ati: "Kweri uriteguye kutakara, mwana wanje?"
Ananiambia, hivi uko tayari kupotea mwanangu? Uko tayari kufa kama ndugu zako walivyokufa?
Ati: "Uriteguye gupfa nka bene wanyu bapfuye?"
Hivi unaona maisha mlioishi ni sawa sawa?
Ati: "Mbega ubona ubuzima mubayemo ari bwiza?"
Hata ukiendelea kutumikia huo uganga hautakusaidia kitu.
Ati: "Ushishikare gukorera ubupfumu, ntacyo buzokumarira."
Njoo kwangu, mimi ndio njia sahihi.
Ati: "Ngwino kuri jewe." Ati: "Jewe niyo nzira y'ukuri."
Nikawa najiuliza, haya maono gani?
Nkaza nibaza: mbega iyi yerekwa ni iki?
Siku
Umunsi umwe rero, umunsi umwe
moja nimetoka chuoni, nimekuja likizo nyumbani.
mvuye kuri universite nje mu karuhuko imuhira,
Kule tulikuwa tunakaa, kulikuwa tuna mashamba polini,
hariho twaba
maporo.
mu mashamba
Mimi na baba tukawa tunakaa kule polini.
no mu misozi. Je na papa twaba mu ishamba,
Tumejenga kanyumba kama majani kadogo tu.
twari tubatse akazu k'ivyatsi tukaryamamo.
Tunalala humo. Tumetengeneza kitanda chetu cha miti.
Twari twagize igitanda c'ibiti.
Unakata miti unaweka weka hivi.
Ugaca ibiti ukagira gutyo ukasasa.
Unakata majani unatandika pale juu. Tumelala usiku.
Turyamye mu ijoro,
Nikaota.
ndabona inzozi,
Nikaona ile vita ambayo inatesa familia.
ndabona intambara zituzigirije mu muryango.
Yaani ile vita, yaani tuliokuwa tunateseka, roho za mizimu nini, roho za kichawi,
Twari tuzigiriwe mu miryango, imizimu, inkomezi z'ubupfumu cyangwa inkomezi z'uburozi,
vinakuja vile vitu kutushambulia.
bikaza ivyo bintu.
Nikaona ghafla mimi nimejificha,
Ndabona mu kanya isase jewe ninyegeje,
akatokea
haca haza umumama wanje,
mama mzazi. Akaja anapiga kelele, analia kwamba zile nguvu zile zimempiga.
araza akoma induru, avuga akoma induru yuko ziriya nkomezi z'umwiza zamukubise.
Sasa nikasema mama yangu anakufa.
Cyane none mama wanje ko apfuye, ariko ararira, ariko ararira.
Yaani analia analia analia. Nikasema sasa kwa nini mama afe?
Ndavuga: "None ko riki mama wanje yopfa?"
Nikamwambia mama tukimbie.
Ndamubwira: "Mama, duhunge."
Wakati tunakimbia hivi, vikatokea tena, yani kama moto unakuja unatufukuza hivi.
Turiko turahunga gutya, bica biraza bifise umuriro, biraza biratwirukankana.
Tukakimbia tukatokea kwenye kanisa.
Turiruka dushikira ku rusengero, dushikira ku rusengero,
Tukatokea kanisani. Tunasikia kanisa wapo watu wamejaa.
tumva ishengero abantu baruzuye, bariko barasenga, bashima, bahimbaza nk'uko turiko turahimbaza.
Wanasifu, wanaabudu. Kama hivi tulivyokuwa tunaabudu hapa. Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah. Watu wanasifu, wanasifu, wanasifu.
Abantu bahimbaza, bahimbaza.
Nikamwambia mama, japo kanisani tumekatazwa kuingia, lakini tuingie humu ndo tutapata msaada.
Ndabwira mama: "Naho twabujije kwinjira mu rusengero, ariko twinjire ngaha turaronka imfashanyo, twinjire ngaho, nta kundi."
Twende humo humo. Hakuna namna. Akasema haina shida, tukaingia pale.
Turinjira na mama pa.
Tumefika pale na mama, watu wakailisha kuomba, wakailisha kuimba.
Twinjiye hariya, abantu barahagarika gusenga.
Nikamwambia jamani, muombeeni mama yangu anakufa.
Ndavuga: "Nimusenge, mama wanje agira apfe, hari inkomezi zamukubise, inkomezi z'abarozi."
Kuna nguvu zimempiga za kichawi. Wakaanza kuomba.
Barareka gusenga, barasengera ujya mu mama arabohoka, aba muzima.
Kumwombea yule mama akafunguliwa. Akawa mzima. Nikajikuta tumesimama madhabahuni kama hapa.
Cyasanga nanjye nahagaze nka ngaha, ntangura guhimbaza Uhoraho.
Ninaanza kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ya Bwana. Naambia jamani, kwa kweli Mungu awabariki.
Ndavuga: "Nukuri Imana ibaha umugisha."
Maana mama yangu nilikuwa nimeshakata tamaa kwamba anakufa.
Ati kuko nari nacitse intege ko mama wanjye agira apfe, ati ku masengesho gusa, kandi amasengesho make, magufi magufi.
Lakini eti kwa maombi tu. Tena wale watu waliomba muda mfupi sana. Muda mfupi. Alafu ule moto ulipokuja ukaishia nje ya nini?
Hanyuma wa muriro uje ucugarukira hanze y'ishengero, usigara nka hariya ku muryango, uturindiriye ngo dusohoke uce udukubita.
Ya kanisa. Yaani ukakaa kwenye mlango kama pale. Eti unatusubiri tukitoka utupige tena. Lakini mle ndani umeogopa kuingia.
Ariko umuriro watinye kwinjira mu rusengero.
Ndio nikajua kumbe Suluhisho ya matatizo yetu
Oh, ndamenya Kumbe gukira kwacu mu bibazo biri mu rusengero.
ipo kanisani. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen, amen, amen.
Tumeteseka miaka mingi,
Twarazigirije imyaka myinshi, kumbe umuti ni mutoya gusa, ni mu rusengero.
lakini kumbe dawa ni ndogo tu, ni kanisani. Sasa yale maono niliposhtuka, ulikuwa usiku, nikamwamsha baba, marehemu baba yangu amefariki naye ameuawa na majini.
Ayo iyo yerekwa maze kukanguka, ndamuvyura papa. Papa wanje nawe yaragiye, yarapfuye yishwe n'amajini.
Nikamwamsha baba, amka, kuna ndoto nimeiota hapa, mbona sielewi?
Ndabwira ni papa, vyuka, hari inzozi nabonye. Ati sindayitahura,
Nimeota eti tuko tunakimbizwa na nguvu fulani, baadaye tukaingia kanisani, mama alikuwa amepigwa analia sana, lakini baada ya kuingia kanisani nikaona eti mama amepona.
nabonye turiko turahunga na mama, tubona twinjiye mu rusengero, mama yari yakubiswe ariko ararira gose. Amaze kwinjira mu rusengero mbona uyu mama baje kumusengera arakize, cyantangura guhimbaza Imana mu rusengero.
Nikaanza kumtukuza Mungu mle kanisani. Baba akasema hapana, hiyo sio ndoto ya kawaida.
Papa aravuga ati oya, ati ivyo si bisanzwe, ati ushime Imana mu rusengero, uhimbaze Imana mu rusengero,
Umtukuze Mungu kanisani? Umtukuze Mungu wapi? Kanisani.
ati uhimbaze Imana mu rusengero.
Alafu mmeingia kanisani?
Hanyuma mwari mwinjiye mu rusengero, ati iyo si, ati iyo ni dayimoni,
Yaani hiyo sio roho. Hiyo ni pepo hilo. Hilo ni pepo.
ati iyo ni dayimoni.
Hapo ni kulaani tu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim.
Aho yamaze gukemea kabisa, la astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Nikasema basi, nikakaa kwenye kitanda nikaanza astaghfirullah, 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 astaghfirullah alazim, astaghfirullah.
Cyangwa ku gitanda ndavuga astaghfirullah, aho ariko arakemera rero.
Yaani nakataa ile roho, ile laana. Kuingia kanisani ni laana.
Ati gusubira mu rusengero na n'umuvumo.
Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi.
Ijambo ry'umusaraba kubaho na n'ubu, ariko twebwe n'inkomezi zo gukira.
Ila kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu aliye hai.
Haleluya, amen.
Ni nguvu ya Mungu aliye hai.
Ni inkomezi y'Imana nzima.
Wanapita hapo wanajua.
Abaca ngaho baravyumva, barabizi.
Wakristo wanatupigia kelele tu. Yaani kila siku pe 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 pe.
Abakristo badusakuriza misi yose lelelelelele.
Yesu mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza.
Sasa unafikiri wenyewe wanamjua kama ni mzuri?
Basi bibaza ko bazi ko ari mwiza.
Wewe unaimjua, ndio maana unamjua, unamwimbia.
Wewe umuzi, nico gituma uzi ko ari mwiza kuko yinjiye, kubera waramubonye.
Kwa sababu umemuona. Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen. Wakati wao wanataja magari, si tunataja jina la Bwana.
Bobo bavuga bizigiye amamodoka, twebwe twizigiye izina ry'Uhoraho.
Sema amen. Sema amen. Wakati wao wanataja mizimu na mapepo, si tunataja jina la Kristo.
Bobo mugihe babatura imizimu n'abadayimoni, twebwe tuvuga izina rya Kristo.
Sema amina. Sema amen.
Amen.
Tumepewa jina la ajabu sana.
Twarahawe izina ry'igitangaza.
Acha walizalau.
Reka kurigaya.
Jiwe walilolikataa waashi
Ibuye ryansaba abubatsi niryo ryahindukiye ibuye rigumye imfuruka.
limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sema amen.
Amen, amen.
Haleluya. Jiwe tulilolikataa leo ndo tunalitumikia.
Ibuye twanse uyu munsi turiko turarikorera, uyu munsi riradufasha.
Leo linatusaidia. Yaani ni jiwe ambalo lilidharauliwa.
Ibuye ryagawe Yesu ni Yesu.
Yaani Yesu. Yesu. Umwambie shehe Yesu.
Mubwire shehe Yesu.
Yesu ni nini?
Yesu ni iki?
Na ni kweli.
Kandi nivyo,
Kwa sababu akilitaja yeye halina chochote.
kuko ari atuye ntavyumva na kimwe,
Hata alitaje mara 10,000 halitamsaidia.
naho yorivuga ntacyo rimufasha, ntacyo rimufasha.
Halitamsaidia. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kwa sababu hana mamlaka ya kulitaja.
Nta bushobozi afise bwo kwatura izina rya Yesu, kandi naho yorivuga nta bushobozi rimufiseko, nta nkomezi rifise.
Na hata akilitaja halina mamlaka juu yake. Halina nguvu. Na ndio maana wanaliona ni la kawaida.
Nico gituma cyabibona ko ari bisanzwe.
Sio kwamba walitaji, wao wanalitaja sana.
Si ukuvuga ngo ntibarivuga, bararivuga.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Sio kwamba walitaji, tumelitaja jina la Yesu sana.
Si ukuvuga ngo ntibarivuga, bararivuga.
Sasa tunakwambia Yesu ndio Isa. Yesu ndio Isa ibn Maryam.
Ati Yesu Isa bin umuhungu wa Mariya.
Lakini Yesu kweli ndio Isa ibn Maryam?
Ariko Yesu kweli ni Isa bin Mariya, narabivuze, ni ibintu bibiri bitandukanye.
Nilisema juzi hapa. Ni vitu viwili tofauti. Yesu na Isa ni vitu viwili tofauti.
Yesu na Isa n'abantu babiri ababitahuye ivyo
Wangelielewa hilo, wasingehangaika na Isa, wangekuja kwa Yesu aliye hai.
ntibokurikira ibya Isa, bari kuza kwa Yesu muzima.
Sema amen. Sema amen. Na hiyo ndio inayowapa kiburi kwamba Yesu tunamjua.
Amen. Kandi ivyo navyo birabaha amanyama, bakavuga ngo Yesu turamuzi, ngo baramuzi, ngo Yesu turamuzi, bikabaha amanyama.
Yesu tunamjua. Inawapa kiburi sana. Isa Yesu ndo Isa.
Isa, Yesu niwe Isa.
Sisi tunamjua kama nabii.
Ati turamuzi nk'umuhanuzi, ati ari muri Korowani.
Na yuko kwenye Qur'ani ametajwa. Lakini Yesu unayemjua wewe sio Yesu tunayemjua sisi.
Ariko Yesu uzi wewe ntabwo ari we Yesu tuzi twebwe.
Sisi Yesu wetu ni wa tofauti.
Twebwe Yesu wacu aratandukanye.
Amebeba uzima wa milele ndani yake.
Afise ubugingo budashira muri we, afise amahoro.
Amebeba amani. Mapepo yenyewe yakimsikia yanatii, yanapiga magoti.
Abadayimoni yonyine amwumvise arakubita induru, arapfukama,
Mapepo yanakimbia, yanasema, "Hey, Yesu mwana wa Mungu aliye juu, usitutese kabla ya muda wetu."
arahunga, akavuga ati Yesu mwana w'Imana nzima, ati ntutuzigirize igihe cyacu kitarashika.
Haya ni mapepo. Sema amen.
Ayo n'abadayimoni, vuga amen.
Sema amen.
Amen.
Mapepo ya kukutana na Isa yalikutana na Yesu.
Ni bangahe abadayimoni ntiyahuye na Isa, yahuye na Yesu.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Nikalani. Nikasema astaghfirullah, astaghfirullah.
Ndakemeye, astaghfirullah, astaghfirullah, ndakemeye aho yariko arakemeye.
Haiwezekani jambo hili litokee. Uone Mungu alivyo ajabu.
Raba rero Imana ingene ari igitangaza.
Kesho yake asubuhi,
Bukeye mu gitondo,
kesho asubuhi tuko shambani tunapalilia mahindi.
bukeye mu gitondo, turi mu murima turiko turakangaza na papa.
Niko mimi na baba. Mama akaja kutoka kijijini.
Mama araza avuye mu misozi,
Akaja kwenye kale ka nyumba kale.
aza muri kariya kazu, araduhamagara ati papa naka, papa Shani.
Akatwita, Baba Shani, Baba Shani. Baba Shani ni baba yangu ambaye jina la Shani ni yule dada yangu mkubwa ambaye mpaka leo ni mganga wa kienyeji.
Ati uwo ni papa wiwe, uwo Shani ni mujya mushiki wiwe, n'uyu munsi ni umufumu.
Ndio amebaki peke yake. Lakini hata yeye baada ya hili tukio alisema hivi, si tuchome vyote.
Ariko hamwe nawe n'ivyo yavuga ati sisi nimba twoturira byose,
Haleluya. Alisema maana vinatutesa. Unajua anavitumikia lakini bado vinamtesa. Kila siku nampa ushuhuda.
arabikorera ariko biracamuzigirije.
Mungu amsaidie.
Yo, Imana ibabara.
Ninaamini mwezi wa kwanza hata baki na kitu.
Ndibaza mu kwezi kwa mbere ntacyo azosigara, tugiye kubomora byose.
Tunaenda kusambaratisha kila kitu. Sema amen. Sema amen.
Amen, amen.
Ile madhabahu kuu anaelewa huyo hapa mtumishi wa Mungu.
Biriya bicaniro David yaratahura.
David ndo alishuhudia kila kitu.
Dawidi arashingira inaha ibintu byose,
Takataka zote.
ibintu byose.
Hivyo unajua uganga ni uchafu. Uganga ni uchafu.
Ati ibintu by'abapfumu ni ubucafu n'umwanda.
Yaani shetani anakutumikisha kwenye uchafu.
Ukuntu Satani abikoresha n'umwanda.
Si ulikuwa unasikia vinanuka? Yaani chumba chote kinanuka.
Ati biranu, ati icyumba cyose bibamo biranuka, ibicupa, ibiki, ivyatsi, ivyo nivyo twahora dukoresha.
Machupa chupa nini takataka. Hivyo ndio tutumikie sisi. Ukimwendea hata shehe pale alipo ananuka.
Naho ugenda kwa shehe aranuka.
Yaani ni maiti inayotembea.
Ni kiziga kira, ni kiziga.
Ni maiti. Yaani usiwaone vile, ni maiti.
Ntubibone, ntubabone kurya n'ibiziga, kuko amazi y'ibiziga barafise.
Kwa sababu mafuta ya maiti unakuwa nayo na kuna wakati unapaka. Sikiliza, huwezi ukaingilia nyumba ya mtu bila kuwa na mafuta ya maiti.
Umviriza, ntushobora kwinjira mu nzu y'umuntu udafise ayo mavuta y'ikiziga.
Lazima mafuta ya maiti uwe nayo.
Ni ngombwa amavuta y'ikiziga ubu yafise, ukisiga mu maso.
Unajipaka usoni. Tena maiti za watoto wachanga
Kandi ibiziga by'abana batoya niho bakuramo ayo mavuta.
ndio anakamuliwa ile mafuta. Kuna pembe la digidigi,
Hariho iyo
kadigidigi kapembe kadogo kaivi.
hariho agahembe gatoya kadigidigi.
Kale kapembe unachukua jicho la kipofu, yaani mbwa mmoja kipofu, jicho lake lile kipofu linachoma moto, linasagwa, linasagwa, yanachukuliwa mafuta ya maiti.
Kariya gahembe ugafata ijisho ry'impumyi, impumyi bakariturira, bakarisya, bagaca bafata ya mavuta y'ikiziga n'ibindi bintu bakavanga,
Na kuna vitu vingine vinachanganywa, sasa nikataja vyote, watachukua hapo mtandaoni, wataenda kutengeneza, vinachanganywa.
bakagenda gukora, biravanze.
Wakati unaenda kwenye nyumba ya mtu
Mu gihe tugiye ku nzu y'umuntu,
unajipaka usoni,
ugaca wisiga mu maso, ibindi ukabisiga kuri kariya gahembe n'uburozi.
mengine unayapaka juu ya kale kapembe. Ni uchawi kabisa. Alafu unavaa hapo, unakuwa umevaa shuka leusi au lekundu.
Ukaba wambaye ishuka yerabura canke itukura, ukashika ukagira gutya, ugize gutya, iriya nzu irasaduka kubiri, abantu barimo ukababona, hanyuma nawe ukinjira,
Unafika unanyosha tu hivi. Ukinyosha ile nyumba inachanika. Yaani watu walioko ndani unawaona wazi. Kwa hiyo wewe unaingia. Unaingia.
ukinjira.
Lakini uingii kwa hivi.
Ariko ntiwinjira gutya, uca uhinduka, winjiza iki, winjiza iki,
Lazima ugeuke. Utangulize makalio. Ndio inafunguka unaingia. Alafu ukiingia unanyoosha pembe tena.
winjira mu mugongo, wamara kwinjira ukagira gutya, rwa ruhome rukongera rukiyugara.
Ule ukuta unajifunga pap.
Alafu unafanya unayoyafanya mle ndani.
Hanyuma ugakora ivyo ushaka, ukaroga, nimba ari ukubatora ukabatwara iyo ushaka.
Kama ni kuwachukua watu kuwapeleka unakotaka, unawapeleka. Mtu anaota anasafiri, mara yuko shamba analima.
Umuntu akarota yagize urugendo canke ariho ararima, kumbe bagutwaye, canke uri ku kiyaga, kumbe bagutwaye.
Ni kweli umechukuliwa. Mara uko baharini, kweli umechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa akimaliza shughuli zake
Ahejeje rero ivyo bikorwa vyiwe, aca asubira kugorora ukuboko.
ananyosha tena. Hata kama anataka kutoka na wewe anakushika.
Nawe yashaka kugendana nawe baragufata, akagorora ya hembe rwa ruhome rukuguruka, yasubira kuga.
Ananyosha ile pembe inafunguka, mnatoka. Ananyosha inabana. Huwezi ukaona kwamba pamechanika.
Ntushobora kubona n'ahantu hatabutse canke hapasutse.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnatoka unaendelea na mambo yako.
Ugaca usohoka ukabandanya n'ibintu vyawe.
Na huu uchawi unafundishwa
Kandi ubu burozi barabwigisha, n'abashehe barabufise.
na mashehe wanao. Kuna usafiri wa aina nyingi, kuna wafimbo.
Hariho ku ingendo nyinshi, hari iz'inkoni, ugafata inkoni gutya,
Unakamata tu fimbo hivi. Unasoma dua, ukikamata fimbo papo unapanda.
ufashe inkoni ugasoma Korowani ikakuduza, hanyuma ugaca ugenda.
Alafu unatembea. Kuna usafiri wa ungo,
Hariho ingendo y'urutaro,
kuna usafiri wa kutumia dawa, unachora mstari.
hari urundi rugendo ugacapa umurongo, umaze gucapa uwo murongo ugaca ugira gutya.
Ukishachora ule mstari unafanya tu hivi. Ila lazima useme kwamba hapa naenda wapi.
Ni ngombwa uvuge utongera aho ugiye,
Huo umeparoketi kwamba nataka nifike sehemu fulani.
uhatongerere uti nshaka gushika ahantu kanaka, ntugende kuvuga ibyo utazi.
Usiende sehemu ambayo huijui. Haleluya.
Amen.
Unaweza kukuta umeangukia kwenye nyumba ya mtu.
Urasanga uguye ku nzu y'umuntu,
Unasikia tii kwenye nyumba ya mtu.
ukumva ti mu nzu y'umuntu.
Lazima useme unaenda, wewe umefanya, wewe ulishawahi kwenda.
Ni ngombwa wewe wamaze kugenda uvuga aha nimba ari ku kibuga cy'umupira, ukaca uvuga ati shaka nshike ku kibuga cy'umupira, ugaca ushira umuti ngaho.
Kama ni kwenye uwanja wa mpira, unasema nitafikia kwenye uwanja fulani. Kwa hiyo unaweka dawa pale. Yaani hata kama unahama na mizigo yako yote.
Naho wimutse n'imitwaro n'imizigo yawe yose,
Mfano unataka kutoka Burundi unaenda Tanzania.
cyangwa ushaka kuva Burundi uje Tanzania, wowe ufata imizigo yawe yose ukaca uyimurira hariya, ukaca ucapa ukavuga hari muri Tanzania ahantu kanaka.
Wewe unachukua tu mizigo yako yote. Yote unaihamishia pale ng'ambo. Unachora mstari. Unasema hapa ni Tanzania, sehemu fulani. Ukishamaliza
Umaze guheza
unatakiwa sasa wewe uwe huku.
bisaba wowe uri ngaha, imizigo wayishize imbere.
Mizigo umeitanguliza. Unanielewa eh? Unanielewa eh?
Ndio.
Sasa ni issue ya sekunde. Yaani haraka sana.
Ati n'igikorwa cy'isegonde cyihuta, ucerewe igihande kimwe kirasigara.
Ukichelewa upande mmoja utabaki. Hiyo usafiri ni hatari sana.
Ubwo rugendo rurateye ubwoba, igihande kimwe kirasigara ikindi kigende, baca basanga uri muri Tanzania.
Upande mmoja utabaki, mwingine utaenda. Wataukuta huko Tanzania. Kwa hiyo ni issue ya haraka.
Ni ibintu ni kanyisasi.
Na huu usafiri wa chai wengi hawautumii sana. Kwa sababu ni hatari sana.
Ubwo rugendo abarozi benshi ntibawukoresha kubera rurateye ubwoba.
Yaani ni tayari umefika Tanzania na mizigo yako yote
Ukabura urashitse Tanzania n'imizigo yawe yose wabwiye Yesu Kristo.
unahamishia ndani. Unajua shetani ni mshenzi. Hallelujah.
Ubuganga cyangwa uburozi ni hatari.
Hallelujah. Shetani ni mshenzi.
Satani kwera
Yaani pale unasafirishwa kama upepo
urimuka nk'umuyaga kandi usamaye.
na ukizubaa, na lazima uwe umeshaiona njia mnayopita.
Ni ngombwa ube wamaze kubona n'inzira muza gucamo,
Yaani kama hujaoreketi kwamba tunataka tupite wapi, tutokee wapi, unatoa direction kabisa.
utarerekana aho mukwiye guca n'aho mushikira, utegerezwa kuvuga iyo mugiye.
Unaweza mkapita kwenye nani, mkapita kwenye gorofa la watu.
Murashobora guca mu igorofa ry'abandi pu
Lazima njia iwepo. Kwenye mnara, pitia mnara.
canke ku munara
Kwa hiyo lazima iwepo.
ni ngombwa ube wamaze gukuraba muri location aho uciye.
Huo umesha locate tunataka tupite wapi, ili usije ukakwama. Lakini pia kuna watu wameshatengeneza vitu vyao njiani.
Ariko hari abandi baza barakoze ibintu byabo mu nzira, hari abantu basize
Kuna watu wamezindika nyumba zao. Sasa kama amezindika tule tuuchawi twake tunazidi tu kwako, unanaswa.
Nimba rero usanga abandi barakoze bafise uburozi bukuru, we ugasanga baragufashe.
Ukisikia wachawi wanakamatwa na wachawi na waganga, ni kweli. Hivi vitu vipo.
Ati ivyo bintu birahari.
Kwa sababu ule unajua uchawi unazidiana viwango.
Ati uburozi burarutana.
Utakuta yule mchawi anakuzidi kiwango.
Ugasanga uwo murozi nawe arakurusha uburozi akaca gukorora.
Anakuangusha. Alafu waganga wanaanza kujisifu, mimi ni kiboko.
Abarozi bagatangura kwishima.
Nimekamata mchawi.
Ati nafashe umurozi umufumu.
Kumbe yeye ni mchawi zaidi yake.
Kumbe nawe ni umufumu amurusha, amuruta.
Amen.
Amen.
Na watu wanaenda hadi Tanzania kutafuta uchawi huo, kukamata wezi.
Hari abantu bagenda no Tanzania kurondera uburozi gufata abasuma nk'ivy'abasuma.
Mfano dawa za wezi, tulikuwa tunachukua hizi mamba, mamba poli.
Wafata
Unajua ile mamba poli yale mafupi? Kile kifutu, tunaita kifutu.
mburukenge, bazita mburukenge.
Sio mamba poli, ni limamba, mamba. Sio mamba kabisa, ni nyoka.
Ni zile za poli.
Ni nyoka kabisa, mfupi. Ni nyoka mfupi anaitwa mamba poli kule kwetu, mamba poli. Ni kifupi hivi. Si kule tunaita kifutu, ni kifutu.
Njo yo mburukenge.
Nyoka. Yes, nyoka.
Yitwa gutyo.
Sasa yule nyoka unamchukua mzima mzima.
Uramufata ukamufata muzima, ugafata igiti kirekire
Unachukua mti mrefu, unauchonga. Alafu unaenda unamsimika.
ukagichonga.
Kuna kiasi fulani, kuna kiasi fulani hivi kinakuwaga chini.
Hariho akantu, hariho nk'akantu kanaka gutya hasi.
Mnaenda pale unampigia eko
Ikijumbu ugashiraho ugakubita hejuru.
ikichumbu, viazi fulani
Kuna viazi kishenzi na viazi vya kizungu, vile vya chipsi.
vya Kiswahili vilivyookoka.
Vile vya chipsi.
Eti viazi vya kishenzi
Njo vile vya sukari, viazi sukari.
vya porini. Mama mkwe amecheka. Umechoshwa na sherehe mama. Amen.
Amen.
Unapigia ule urumambo.
Ugakubita hejuru.
Urumambo. Mambo.
Manake
Umechonga limti.
kiriya kintu ni mambo nyene.
Sasa unagonga, unagonga, unaligongea pale mpaka linaozea pale.
Hanyuma ugakubita ugakubita rikaboreraho.
Likishaozea pale ndio mnakuja mnachimba kile kiazi na ile mifupa yake mnaichanganya, mnasaga.
Bimaze kuboreraho mukaza mukimba kiriya kijumba na ya magufa yacu mukabicanga, mukabivanga, mukabisya.
Mkishasaga
Mumaze kubisya
mnatengeneza mpigi ndogo ndogo, mpigi
mukacamo
tumechongwa
utuntu muba mwaharuye duto duto gutya.
tudogo tu hivi. Sasa ikitokea mwizi ameiba,
Umusuma rero yivye,
ikitokea mwizi amefanyaje?
nimba hari umusuma,
Labda ni kwenye shamba lako,
nimba ni mu murima wawe,
si utakuta kuna zile nyayo zake.
ntuzi ko hariho aho usanga yakandagiye, ukaza
Unakuja unapigilia, unapiga ile mpigi moja, ti, ti, unanuia,
ugafata twa tuntu tuduti ukagenda ucomeka, ukatura amajambo, ugatongera, ugatongera, ukavuga ati uyu muntu yanyivye, nshaka uku kuguru kwiwe ubyimbe, kandi atagarutse ubore.
unatamka, unanuia kwamba mtu huyu aliyeiba nataka mguu wake uvimbe, na asiporudi uoze.
Yes.
Yule aliyeiba kule utashangaa anaanza kukamatwa na mguu.
Wa wundi yivye ugatangura atanguye kuvyimba, ukuguru kuravyimbye, ukuguru kukavyimbye kukaba nk'isekuro.
Mguu unaanza kuvimba. Unavimba, unakuwa kama isekuro. Umenye isekuro? Unaimenya?
Murazi isekuro?
Sasa asiporudi baada ya siku 7, ule mguu unaanza kuoza.
Atagarutse inyuma y'iminsi 7 wakwa kuguru kugatangura kubora, gatangura kubora, kugatangura kugeza hapfa.
Unaoza, unaoza, unaoza mpaka anakufa. Sio kwamba ni utani, hivyo vitu vipo.
Si ukuvuga ngo ni ugufyina, ivyo bintu birahari.
Ni utaalamu ambao tulikuwa tunaufanya.
Ubuhinga twakora
Hata shambani kwetu tulikuwa tunazindika.
no mu mirima yacu twarabikora, tugafata abasuma akaza
Tunakamata wezi. Anakuja. Yaani akikumbuka kwamba itakuwa ni kule niliiba,
yibutse ni hariya nzoba nivye, akacaza.
anakuja mwenyewe. Sasa akifika, tiba yake ili umzingue, unatakiwa uende ukangoe kale kaumambo.
Ahashitse gukira kwiwe kugira ngo bisaba kugenda hahandi watongereyeho ukure kagati.
Ukikangoa kale karumambo,
Niwagakura kariya kagati kakamambo Kuguru kugenda kurakira, kuca kugenda kurakira.
tayari ule mguu unaanza kupona. Unaanza kupona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akizubaa unaoza kabisa.
Asamaye urabora.
Dawa za kuwafunga watu, mfano kumfunga mwanamke,
Imiti zo kugara abagore
mfano kwa kufunga wewe uzazi,
kugira bakugare ntubyare ni biroroshe cyane, biroroshe.
ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Mtu anaweza akachukua damu zako zile za hedhi,
Umuntu ashobora gukora bya bintu uhora ukoresha mu butinyanga,
zile damu za siku, zile damu za mzunguko,
ari amaraso y'ubutinyanga,
akizinasa zile,
niyo yakorako
akizinasa zile, amekumaliza.
ayafashe arakumara, ntuzosubira kubyara.
Hautazaa mpaka Yesu peke yake. Sema amen.
Shiti Yesu wenyene.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mambo mengine mengi ambayo mimi baada ya kutoka huko nimeanza kuyasahau. Sasa nisikilize.
Ni byinshi byinshi je maze gukizwa ibindi naravyibagiye.
Nisikilize. Mama wakati tunapalilia palilia
Iyo turiko cyagiye turiko turaharura na mama araduhamagara, arampamagara ati Rajabu, nditaba sabwe, ati murihe?
akatuita. Baadaye akaniita Rajabu. Nikaitika, naam. Mko wapi? Nikasema tuko huku.
Ati turi ngaha na papa.
Tulikuwa ng'ambo ya mto fulani. Akaja.
Acaraza, turiko turaharura kubagara, tumva araramukanya, araramukanya mu rurimi ati kore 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 kore, ati mwaramutse,
Sasa sisi tuko tunapalilia. Tukasikia anasalimia. Anasalimia kilugha. Kole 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 kole. Mwakeye mwakeye. Tukasema, tukaitika.
tutego twaramutse.
Sasa ile mimi nasimama hivi.
Mpagaze gutya tubonanye amaso ku yandi, ndamuramukije,
Tunaonana uso kwa uso. Namsalimia. Ghafla akashuka chini pale pale.
acarunama hajya atangura kurira ati munda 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 munda.
Akaanza kulia tumbo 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 tumbo. Tumbo linauma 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 tumbo. Nikasema ni nini?
Ndavuga ni biki?
Umekula nini au umekuja unaumwa?
Wariye iki? Waje ugwaye?
Akasema hamna.
Ati oya.
Nilikuwa mzima, nimeamka mzima, lakini ghafla
Ati je nari muzima, navyutse neza. Ati akanye sase aha nyene turiko turavugana naciye numva mbabara mu nda.
hapa hapa tu tunaonana ndio nimeshikwa na tumbo. Sasa mimi sikukumbuka ile ndoto.
Je sinibutse ya nzozi.
Amen.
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 Sikukumbuka ile ndoto.
Sinibutse ya nzozi.
Baba akaingia porini, akachuma mamiti fulani yanateleza.
Papa yinjira mu ishamba azana ivyatsi kanaka, ivyatsi binyerera, afata vya vyatsi arambwira ati hekenya, arahekenya.
Akachuma ile majani, akamletea, akamwambia tafuna. Akatafuna, akatafuna, lakini hamna. Ikabidi tumbebe. Akawa sasa muda ule ule ni wa kubeba.
Uwo mwanya asigaye ari uwo gutwara mama papa fata ngaha nanjye mfata ngaha, turamutwara turamutwara,
Mimi nakamata huku, baba anakamata kule. Tunambeba hivi, tunampeleka kwenye kanyumba. Tukamfikisha mpaka pale akalalia tumbo.
tumushikanya aho aryamira inda.
Amen.
Amen.
Niliwaambia baba yangu alipendwa na jini ete.
Nabwiye papa wanje yashimwe n'amajini,
Ha? Baadaye akaambiwa atatafutiwa mwanamke wa kuoa na nani?
acaronderega umugore wo kurongora n'ijini.
Kaa tayari sasa.
Itegure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ikabidi kuingia porini chuma madawa, mimi ndio nikamtwangia twanga twanga kwenye sekuro.
Hanyuma tugenda mu ishamba turafata imiti, ndasekura ndasekura, akatwanga akatwanga, ahejeje
Ndasekura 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 ndasekura. Nilipomaliza nikamtengenezea kwenye maji kunywa kunywa kunywa, akanywa akanywa akanywa.
turamukorera n'amazi wa muti, aranywa aranywa aranywa, gatoya aroroherwa.
Kidogo akapata nafuu. Ilipofika jioni tukaondoka.
Hageze ku mugoroba turagenda, tuca tugenda
Tukaenda sasa kijijini. Ikabidi tuondoke wote kwa sababu ya tukio lile la mama.
tuca turagenda na mama.
Kwa sababu kule porini ni mbali, masaa mawili unatembea kwa mguu.
Hariya mu ishamba hari kure amasaha abiri, bagenda n'amaguru.
Masaa haya unatembea kwa mguu. Kwa hiyo inafika wakati unatakiwa kulala kule.
Hashitse igihe turyamiyo,
Kwa hiyo tukaenda mpaka kule, tukampeleka hospitali.
turagenda turashika mu bitaro,
Amepelekwa hospitali
aca twagwa mu bitaro,
lakini hakuna tatizo.
ariko yumva nta kibazo, ntibabonye ikibazo, ntibabonye ikibazo, aca asubizwa imuhira.
Hakuna nini? Hawakuwa na shida. Akarudishwa nyumbani. Imefika jioni kwenye saa 12 inaenda saa 1,
Hageze ku mugoroba saa 12 biriko birajya saa 1, canumva ijwi rimbwiye
nikasikia sauti inaniambia, unakumbuka tukio la mama yako?
ati uribuka ibyabaye kuri mama wawe?
Ili tukio la mama yako Unalihusianisha na nini?
Ati mbega iki byabaye kwa mama wawe ubishushanya niki?
Haukumbuki ile ndoto uliyoiota?
Ati ntiwibuka ya nzozi warose?
Oh.
Oh.
Ndo nikakaa chini.
Candicara hasi.
Nikasema mbona hii ndoto, ile ndoto inafanana sana na ile tukio.
None iriya nzozi ko bisa n'ibi vyashikiye mama, hari iki ngaha?
Kuna nini hapa? Tena niliona kwenye ndoto tumbo, si ndio?
Kandi nabonye mu nzozi inda, ndiyo.
Si ndio? Kwa nini tena na yeye ameugua tena baada ya kuonana tu uso, kwa nini?
None ko nabonye yagwaye mu nda, kandi tumaze gusa kubonana amaso ku maso.
Nikasema hii sio hali ya kawaida.
Ndavuga oya, ibi si bisanzwe.
Hapa kuna kitu.
Aha hari ikintu,
Hapa kuna kusudi la Mungu.
aha hari impamvu y'Imana, aha hari impamvu y'Imana.
Nikasema kabisa hapa kuna kusudi la nani? La Mungu. Sio hali ya kawaida.
Ati ibi ntibisanzwe.
Jioni nikamwambia baba, baba unakumbuka tukio lile nililokuhadisia kwenye ndoto
Ku mugoroba ndabwira papa, papa uribuka ya ndoto nakubariye?
na hili la mama?
Kandi n'ibi byabaye kuri mama.
Baba akasema ni kweli.
Papa aravuga ati yego nukuri, ndabona ko bishaka gusa, ariko none ko je ntatahura.
Naona kama linafanana. Lakini mbona sielewi hata mimi. Akasema acha tu.
Ati oya reka gutyo, turabimenya imbere.
Tutajua huko baadaye. Baba aliwahi kutuibia siri.
Papa yigeze kutwibira ibanga,
Lakini alituibia siri watu wachache sana.
ariko yatwibiye ibanga turi abantu bake cyane.
Mimi nimefanikiwa kukaa na baba kwa muda mrefu kwa sababu ni mtoto wa mwisho.
Jewe nabanye na papa umwanya munini kubera ni papa nari umuhererezi, kandi papa yagarutse kubimuhira kubera yari yarushe imyaka yagiye, yarazungurutse mu bapfumu mu bihugu byose, yararushe nk'uko byarashitse igihe ahitamo kubireka.
Na baba alikuja kukaa nyumbani baada ya kuwa amechoka. Umri tayari umeenda. Amezunguka kwenye uganga nchi nzima hadi nje ya nchi. Ameshachoka. Kama niliwaambia, alifika wakati akaamua aache tu uganga. Akaja nyumbani kulima. Akasema ngoja tu nilime.
Aca aravuga reka nirimire.
Kwa hiyo tukawa tu anapambana na kilimo peke yake.
Ubwo rero twariko turitaho ku byo kurima.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mtoto wa mwisho, nilipata nafasi kubwa ya kukaa na nani?
Je kubera nari umwana wa nyuma, nagiriye ubuntu bwo kwicara na papa.
Na baba. Baba aliniibia siri nyingi.
Papa yagiye ambwira amabanga menshi.
Ukiona hata yeye anashuhudia 90% ameniambia baba.
Niba nshingira ni 99 ni papa yabimbwiye.
Baba akawa huku nyuma alikuwa ananiambia.
Papa yahora ambwira ati mwana wanje,
Ananiambia, mwanangu, siku mkaniona nimekufa,
ati umunsi uzobona napfuye
mjue ni mama yenu.
mumenye ni mama wanyu.
Unajua hilo swali ni gumu. Hilo hayo maelezo ni magumu ete.
Urumva ko iryo jambo rigoye, iryo jambo riragoye. Ego.
Juzi kaka yangu akaniambia alipofuatilia zile shuhuda,
Mu minsi yeze papa musaza wanje yambwiye ati yakurikiranye ziriya ntahe, arambwira
akaniambia hivi, vitu vingine yani usingevisema tu kwanza.
ati ibindi bintu ntiwari kubivuga,
Ungesubiria kwanza basi. Unajua huyu mama bado yuko hai japo.
wari kurindira. Urabona ko uyu mama akiri muzima, uyo musaza wanje tuganira afise intambara na mama gushika n'uyu munsi, gushika uyu munsi tuvugana ni intambara.
Sasa huyu kaka yangu huyu tunayeongea huyu ana vita na mama mpaka leo, mama hakanyagi kwake. Hata leo tunavyoongea ni vita. Yaani Mungu atusaidie. Sema amen.
Imana idufasha. Amen, amen, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Dada yetu yule wa Mwanza nani, hakuna mtu ambaye wana uhusiano na mama huyu.
Nta n'umwe afise imigenderanire na mama.
Wewe ukitaka uwe na uhusiano na mama, ukubaliane na yale aliyoyataka.
Ushaka kuba kugira imigenderanire na mama ngo umwemerere ivyo ashaka biriya by'amasezerano, aho murumvikana, muzoba muriko murahuza.
Ubebe yale maagano. Mtaelewana. Si mtaenda sawa sawa? Sasa mama akasema, baba akasema, siku mkiona nimekufa mjue ni mama yenu.
Mama aravuga, papa aravuga, umunsi muzubona napfuye mumenye ni mama wanyu.
Nikamuuliza kwa nini?
Ndabwira kubera iki?
Akaniambia wewe amini hivyo.
Ati we izere gutyo.
Akanikumbusha tukio lililotokea kipindi kile ameenda kumuona babu yangu ambaye nilikuwa nimepewa jina lake masaa mawili ndani.
Acanyibutsa ikintu cyabaye agiye kubona sogokuru nahawe izina ryiwe amasaha abiri bari indani.
Lakini akazungumzia tukio lile la kuoa jini.
Acambwira na kurya kuntu yagiye kurongora ijini, ati iryo jini ryamukunze akiri umusore.
Lile jini lilompenda akiwa bado kijana mdogo. Sasa baba alikuwa akienda kwa waganga wenzake.
Papa rero agiye ku bapfumu bagenzi biwe, misi yose agiye kuba kwa muganga, agiye ku mupfumu akamubaza ibibazo vyiwe,
Kila akienda kwa mganga akimuuliza matatizo yake, anamwambia tatizo kubwa
yamubwira ikibazo kinini ni umugore wawe.
ni mke wako. Yaani mke wako ndo chanzo cha matatizo yote.
Ati umugore wawe niwe nyanduruko y'ibibazo vyawe.
Ukiona familia yako, watoto wako, uchumi wako, kila kitu kimeharibika,
Ubonye umuryango wawe, abana bawe, ubutunzi bwawe, ibintu byawe vyononekaye, ati inkuriki ni mama, ni umugore wawe.
chimbuko liko kwa mke wako. Na wewe unafahamu.
Ati nawe urabizi.
Unakumbuka kwamba kuna jini liliwahi kutokea likataka mfunge ndoa.
Wibuke ko hari ijini ryahora rimuza rimubwira ngo bagire ubukwe.
Sasa
Rero
kama nilivyowaambia, mtu anaweza kusema kwamba sasa hili jini lilikujaje
none urashobora kwibaza none iri jini ryaje gute hanyuma rikaba mama wacu.
alafu ndo likawa huyu mama yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mi baada ya kuokoka ndo nilikuja kuamini moja kwa moja,
Jewe maze gukizwa niho naje kwizera,
kwa sababu Roho alikuwa ananifunulia wazi wazi siri yote.
kuko Mpwemu Yera yahora anyimishurira. Si.
Amen.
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 Kule mapepo hayawezi kukufunulia kila kitu.
Ko
Ya kufunulia uovu mapepo hayawezi kukufunulia kila kitu.
amadayimoni ntashobora kuguhishurira byose, ntashobora kuguhishurira byose, ntashobora kuguhishurira byose.
Ukijua siri zote utapona. Kwa hiyo
Kubera kubw'ivyo,
kwa maelezo yale na lile tukio la mama kupigwa tumbo,
kuri izo nkuru n'ivyo vyabaye kwa mama akababara mu nda,
mimi nikafanikiwa kurudi kwanza chuoni.
jewe nagira ubuntu gusubira ku ishure hamaze kuba uburuhuko buheze, ndasubira ku ishure.
Likizo imeisha, likizo imeisha, nikarudi chuoni. Siku moja
Umunsi umwe rero
nikasema hivi, huyu kaka,
ndavuga none uyu musaza nje
siku moja tulikuwa naye tumeenda machinjioni wanakochinja ng'ombe.
si wa wundi twagenda ahantu bakabaga inka.
Akaanza yule kaka akaanza kuwasimulia watu
Aha barajyanye ahantu babaga inka, atangura kubaganirira
habari ya mikutano ya Injili,
inkuru z'ubutumwa, z'ibikorane by'ubutumwa bwiza, ibikorwa bikomeye by'Uhoraho yakoze.
matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Mimi niko zangu pembeni hivi.
Nanje mpagaze gutya iruhande,
Yaani nilishangaa, hasira sijui ilitoka wapi.
ndatangara, sinzi iyo vyavuye.
Nikasema hivi huyu anaanza kuzungumzia habari za Yesu, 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 Yesu.
Ndavuga mbega uyu ashobora kuguma avuga inkuru za Yesu, Yesu, ngo Yesu yarakoze ibitangaza, Yesu ngo nimba yarakoze iki bari mu gikorane, ngo abantu barakize,
Eti Yesu ametenda miujiza. Yesu sijui amefanya nini, walikuwa kwenye mikutano, sijui watu wamefunguliwa, watu wameponywa. Nikasema ngoja, si nilianzisha hapa hapa.
sinzi nimba narabitanguye gute,
Nianzishe mdahalo hapa hapa, aniambie kwamba Yesu ni Mungu.
hanyuma dutangurire ngaha mbwire ngo Yesu ni Imana,
Kwani sisi tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio Mungu?
natwe dusenga Allah subhanahu wa ta'ala, mbega siwe Mana?
Kumbuka hapo nilishampokea Yesu. Amen.
Ibuka ngaho naramwakiriye Yesu.
Amen.
Amen.
Mwaka mmoja umekatika.
Wa umwaka umwe uraheze, umwaka umwe uraheze, nasubiye kwa Satani.
Mwaka umekata kabisa. Niko kwa shetani, nimerudi kwa shetani. Nasali kuliko unavyofikiria wewe.
Narasenga kuruta uko uvyibaza.
Siku hiyo nikasema ngoja.
Aho nyene ndavuga reka nitegure, ndazana ibitabo vyanje n'amakorowani, ibi n'amigani ndabitwara.
Nikajipanga. Nikaandaa vitabu vyangu vya Qur'ani, vya aya na hadithi, nikavibeba hapo. Nikasema leo,
Ndavuga uyu munsi
mshtue mzee. Nikasema leo ninaenda mpaka kwa huyu kaka,
uyu munsi ndagiye kwa musazanje, nawe azane ibitabo vyiwe.
na yeye alete vitabu vya Biblia. Leo mpaka ajulikane Mungu wa kweli ni nani.
Uyu munsi musazanje bimenyekana Imana y'ukuri.
Kwamba sisi tunayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwabudu shetani.
Twebwe dusenga Allah twebwe dusenga Allah subhana wa ta'ala,
Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwabudu shetani mpaka ijulikane.
tusenga Satani. Uyu munsi biramenyekana.
Wakati nataka kutoka, yale mapepo yakakataa.
Nshaka kugenda y'amajina aranga ati ntugende,
Yakasema usiende. Usiende kubishana na kaka yako.
ntugende guharira na mukuru wawe.
Nikasema kwa nini?
Ndavuga kubera iki?
Usiende, tumekataa.
Ati ntugende turanse.
Amna.
Oya oya ndagiye.
Nikasema naenda. Nikatembea.
Aragenda aragenda.
Fika njiani kulikuwa kuna mti.
Nshitse mu nzira hariho igiti,
Ile kule kwetu wanaita michongoma.
ico giti cy'amahwa.
Nimefika pale chini ya ule mti, nilisikia kama mshale unapiga kichwani.
Nshitse aho munsi y'ico giti numvise ko ihwa rikubise mu mutwe pa,
Kichwa kikaanza kuuma, nikashuka chini.
umutwe urambabaza, nca ndamanuka hasi.
Nikasema ni nini?
Ndavuga ibi ni biki?
Nasikia sauti inaniambia tumekuambia usiende.
Ndumva ijwi rimbwiye twakubujije ntugende.
Unaenda kufanya nini?
Ati none ugiye gukora iki?
We mwache alivyo na Mungu wake.
Mureke uko ameze n'Imana yiwe, wewe gumana Imana yawe.
Wewe baki na Mungu wako. Unajua nilikuwa mbishi.
Urazi ko nanjye naraharira.
Wokovu wangu haukuwa wa kawaida. Haleluya.
Agakiza kanje ntikari koroshe, ntibyari byoroshe.
Sio kawaida. Amen.
Amen. Ntibyari bisanzwe.
Nilikuwa mbishi.
Naraharira.
Nikasema sawa.
Ndavuga sawa,
Basi ngoja niende ila sitajibishana naye.
ati reka ngende sinza kumuhaririza.
Nikatii.
Nikasema acha niende ila sitajibishana naye.
Reka ngende ariko sinza guharira nawe.
Ni kweli nikaenda.
Ndagenda.
Nikamkuta bahati nzuri yupo, ameshatoka kazini.
Ndamusanga ibakwe ryiza arahari,
Ilikuwa jioni. Amekaa hapo kwenye kiti.
yicaye aho ku ntebe.
Nikafika nikamsalimia na mimi nikakaa.
Ndamuramutsa nanje ndicara.
Sasa wakati nimekaa pale, humu ndani yani kuna vita.
Nicaye hajya haba hari ingwano.
Roho nyingine inaniambia, we anza mwambie.
Uwundi mutima ukambwira ati tangura mubwire.
Roho nyingine inasema, tumekukataza.
Uwundi mutima oya twakubujije.
Roho nyingine inasema, simwambie tu.
Uwundi mutima ati mubwire umumenyeshe Imana yawe ninde.
Umuulize Mungu wako ni nani. Roho nyingine inasema hamna.
Iyindi mutima oya.
Hatua nyingine nikasema, ngoja nimuulize tu kidogo.
Uwundi mutima reka ndamubaze gatoya.
Nikamwambia samahani kaka, hapo vitabu nimeweka hapo.
Ati mbabarira aho korona nabishize hajya.
Kwani hivi kaka,
Ati vy'ukuri kaka,
unajua ni kweli tuko dini mbili tofauti sasa hivi.
urazi ko turi amadini abiri bitandukanye, wowe uri umukristo je ndi umuyisilamu.
Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Lakini
Ariko
hivi Mungu wa kweli ni nani?
ati vy'ukuri Imana y'ukuri ninde?
Kwani sisi ndio hatumwabudu Mungu?
Ati none two tuge tuzi ko dusenga Imana.
Yaani haya maneno nayowaambia hata akiwepo hapa angewaambia.
Kandi naho yari kuba ngaha yari kubabwira uko niko natanguye.
Ndivyo nilivyomuuliza. Akaniambia tena, alinijibu kwa hekima sana. Kwa sababu hajawahi kuniambiaga toka huko nyuma, hajawahi kuniambia kwenda kanisani, kuokoka wala kumfuata Yesu.
Yanyishuranye kuva ico gihe ntiyigeze ambwira ngo tujye ku rusengero ngo warakijijwe canke gukurikira Yesu.
Wao wanaomba mkula, mimi nawaangalia hivi.
Barasenga nanje nkabaraba.
Nyie ombeni tu makafiri, mkimaliza mimi bismillah.
Ati mwebwe nimusenge mu abapagani nimwaheza.
Mimi bismillah, kesi imeisha.
Ati jewe ndarya basi ndavuga bisumilahi.
Nilikuja kuigundua siri nyingine.
Cyanza gusanga irindi banga.
Chakula kinachoombewa na Mkristo
Ivyo kurya bisengewe n'umukristo kirafise inkomezi.
kina nguvu sana. Mtu akikila ni mpagani,
Umuntu akiri ari umupagani
kuna vitu vinaenda kutengenezwa ndani yake.
hari ibintu bikorwa muri we.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pastor, wanapoturuhusu kuombea vyakula kwenye masherehe, tusiache.
Pasiteri iyo batwemereye gusengera mu minsi mikuru ntitubireke kuko hari imwe tuba turiko turatera.
Kuna roho tunapanda kupitia kile chakula. Kupitia kile chakula kuna kitu kinatengenezwa ndani ya mtu.
Biciye muri ivyo vyo kurya hari ikintu gikoreka muri we.
Utashangaa siku ya siku mtu anakutana na Kristo. Sema amen.
Ugasanga umuntu ku munsi ku munsi arahuye na Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna madhabahu na misingi fulani fulani inavunjika ndani.
Hariho ibicaniro binaka bigenda birabomoka.
Uliona siku ile Kanumba wakati anadhoofishwa imani yake.
Cyagiye Kanumba yari yamaze kudendebukirwa mu kwizera kwiwe,
Wakati anadhoofishwa imani na yule shetani,
amaze kudendebukirwa na Satani, yamushizeho ikiganza nkaho yamukozeho, ariko ya mpeta yariko irarekura inkomezi muri we.
alimwekea mkono, si ndio? Kama vile tu amemshika. Lakini ile pete ilikuwa inaachilia nguvu ndani yake. Ile nguvu lengo lake ni kudhoofisha imani.
Hariya ko ari ukudendebukisha ukwizera kwiwe.
Unapokiombea kitu ukampa mtu, kinaenda na mamlaka.
Uriko urasengera ikintu ukamuha umuntu kiragenda n'ubushobozi.
Sema amen.
Amen.
Msiwape watu tu vitu vitu, mwambie subiri nikiombee.
Reka guha abantu ibigutyo, rindira ndakisengere.
Baba bariki kitu hiki.
Yesu hezagira kino kintu, ndakirekuye amaraso ya Yesu.
Na kiachilia damu ya Yesu. Basi chukua.
Akira.
Ataenda kwa imani. Yeye anaona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho umepanda roho.
Acagenda mu kwizera, nawe akabona ni ibintu bisanzwe, ariko mu isi imwe avuga ati nateye imbuto.
Sema amen. Sema amina.
Amen.
Hata kama ni nguo unampa mtu, mpe tu, ila achilia damu ya Yesu.
Naho yo bari mu nzu umuhaye wewe se isengere.
Mimi sikuelewa kitu hicho.
Jewe ivyo sinabitahuye, barasengera ivyo kurya, jewe ndarya birimenya.
Wanaombea chakula, wana nini, kula tu. Tajijua makafiri hawa.
Abo n'abapagani babuze icyo bakora,
Wamekosa kazi za kufanya. Wamekosa kuabudu. Yaani wakakosa vya kuabudu mpaka wanamwabudu Yesu.
barabura ibyo basenga bagasenga Yesu.
Kaka alinijibu kwa hekima.
Hanyuma musaza wanje anyishurana ubwenge, arambwira mutoyi wanje,
Akaniambia, mdogo wangu, amini kile unachokiamini.
izera icyo nizeye.
Na mimi nibaki naamini kile ninachokiamini.
Wewe izera icyo wizeye, nanjye nizera icyo nizeye.
Bas.
Basi
Alivyonijibu hivyo akawa amenimaliza.
amaze kwishura gutyo aba aranshoboye,
Akaua mdaharo kila kitu.
aba aranshoboye.
Nikasema, kumbe yamkini wewe hapo ndo rohoni sasa.
Mu mutima rero ndavuga
Kwa wewe unaamini Yesu ni Mungu, kwa hiyo ubaki hivyo hivyo.
ariko ati kubwo rero wewe wizera ko Yesu ari Imana usigara uko nyene, nanjye nsigarane na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mimi nibaki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikamwambia haina shida.
Ati nta kibazo.
Nilimuongezea swali. Nilimpa tu kama nani, nikamwambia lakini ujue na sisi tunaamini Mungu aliye tunamwabudu Mungu.
Namwongeye ikindi kibazo. Ati ariko wibuke ko twebwe dusanga Imana imwe.
Akasema wewe baki unaamini hivyo na mimi nibaki naamini hivi.
Aravuga ati we sigara wizeye ivyo, nanjye nsigare nizeye ivyo nizeye.
Nikasema basi haina shida.
Ati sawa nta kibazo.
Nikaondoka.
Ndahava.
Siku moja
Umunsi umwe
nikashangaa.
ndatangara.
Nilikuwa nimekaa ndani, mle mle ndani mwake.
Nari nicaye mu nzu yiwe,
Nikasikia kwenye redio wanatoa ushuhuda.
numva muri radiyo batanze ubuhamya canke intahe.
Kulikuwa kuna kipindi cha sitosahau.
Ico kintu sinzokibagira.
Kulikuwa kuna kipindi cha sitosahau
Cyari igihe cyo kuca intahe muri radiyo, ati sinzokwibagira.
kwenye redio. Sintosahau. Shehe mmoja anatokea Iringa,
Umushehe umwe rero ava Iringa, Tanzania, wa mushehe agenda aravuga ubuzima bwiwe, ingene nawe yarazwe impwemu z'imizimu, yari amakuru maremare.
mli Tanzania. Yule shehe anaelezea maisha yake alivyokabidhiwa uganga, alivyolisishwa roho za mizimu. Sasa ilikuwa historia ndefu. Kila Jumapili anarusha, Jumanne marudio.
Misi yose kuwa Mungu akabivuga, kuwa kane, kuwa kabiri akabisubiramo,
Ilikuwa Jumanne simulizi, wanasimulia.
barabisubiramo kuwa Mungu nk'uyu munsi bakabisubiramo.
Jumapili kama leo marudio. Nikashangaa,
Ndatangara,
nikasikiliza,
ndumviriza,
nikasikia sauti inaniambia ndani kwamba endelea kumfuatilia huyu uone mpaka mwisho wake ulikuwaje.
numva ijwi rimbwiye ati kurikira wumve uwo muntu, wumve iherezo ryiwe ryabaye gute.
Sasa nikatamani kila siku, kila Jumapili niwepo.
Ndifuza kuwa Mungu nzobe ndi ngaho.
Wao wametoka ibadani, wakifika pale nyumbani
Bakava gusenga bacitse hajya muhira mwijoro nka saa 2, nawe akaba yahashitse, akamubwira ati muramwanje, ati nimushiremo ya radiyo nanjye numvirize wa mushehe.
usiku mida ya saa 2 nakuwa na mimi nimeshafika. Namwambia shemeji, washeni ile redio mimi nisikilize ule ushuhuda. Nikaanza kusikiliza.
Ntangura kumviriza ubwa mbere, bwa kabiri, nka kane gutyo, ariko araheraheza,
Mara ya kwanza, ya pili, ilikuwa kama mara ya 4 hivi ndo alikuwa anamalizia. Akaelezea namna alivyokutana na Yesu.
aca aravuga ukuntu yahuye na Yesu.
Alikuwa ameenda kumloga mchungaji,
Yaragiye kuroga umungeri,
ametumwa, amepewa hela aje amuue mchungaji kutokea Tanzania kwenda Zanzibar.
yari yahawe amahera aze yica umungeri. Kuva Tanzania ariko agiye Zanzibar, n'umungeri yari Zanzibar, yari Zanzibar, ashaka kwapfa kubera iki yazanye idini ry'abakristo,
Ni mchungaji ambaye alikuwa Zanzibar. Zanzibar anatakiwa afe. Kwa nini ameleta dini ya kikafiri? Kama vile Pastor John Jim Kraut
nkuko nka pasiteri hariya yazanye idini ngaha,
alivyoleta dini ya kikafiri katikati hapa. Anatakiwa uwawe, hafai,
ati uwo yasabwa kwicwa ntaberewe,
anachafua imani.
ariko aronona ukwizera.
Akasema
Aca aravuga
alipofika pale kwenye ile nyumba ya mchungaji,
amaze gushikaho kuri iyo nzu y'umungere,
wakati ananyoosha fimbo
igihe rero azamuye ya nkoni yiwe kugira ngo uruhome rutandukane yinjire, yarakubiswe nk'iradi aragwa hariya.
ili ichanike aingie, alipigwa kama na radi, akaangukia kule. Mchungaji akasikia huko nje ti,
Umungere yumva di,
anatoka nje
avuye hanze
wanakuta jitu limeanguka pale.
basanga wa mupapa yaguye,
Ndio akamchukua, watu wakajaa,
abantu baruzura baramusengera.
wakamuombea. Ufahamu uliporudi ndo akaanza kutoa siri.
Ubwenge buje atangura kuvuga, niho rero je nanjye natangiye gukizwa.
Ndo chanzo cha kuokoka kwake. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Nikasema huyu shehe,
Ndavuga ati shehe, twahora tumva abashehe bakizwa bakaba abakristo, tuvuga ko bahawe amahera none kugira ngo bababungere babahabwa amahera.
tumekuwa tunasikia mashehe wanaokoka wanakuwa Wakristo, tunajua wanapewa hela ili wawe wachungaji, wanapewa hela. Hakuna shehe anayeokoka bure,
Nta mushehe ashobora gukizwa ku busa, ahabwa amadolari y'amahera kugira ngo abeshe azane avuge amabanga y'abayisilamu.
anapewa madorari ya hela ili kumshawishi aje atoe siri za Ukristo, za Uislamu. Nikasema sasa huyu ilikuwaje?
Ndavuga uyu vyari bimeze gute?
Anasema eti alikutana na nguvu ya Mungu.
Ati nahuye n'inkomezi z'Imana.
Nikasikia sauti ndani inaniambia,
Ndumva ijwi rimbwiye
na wewe
na wewe
unatakiwa kumfuata huyu Kristo.
ukwiye gukurikira uyu Kristo,
Ndio nguvu pekee
Niyo nkomezi zonyene zizokubohora.
itakayokufungua. Kwa sababu maisha yule shehe aliyoishi ndio niliyoishi.
Kuko buriya buzima shehe yabayemo nibwo nabayemo.
Robo tatu yanafanana.
Ati birasa.
Kwa sababu tulikuwa na maagano sawa.
Kuko twese twari dufite amasezerano amwe.
Amen. Amen.
Amen.
Naye alirithishwa bado mtoto mdogo.
Ati rero ibi
Babu yake alikuwa anaita mvua, mvua.
nawe yari afise ibikangisho akiri muto.
Akiita mvua inashuka.
Sogokuru yahamagara imvura kandi yayamagara ikaza.
Anaenda milimani kupiga ngoma, ngoma ya jiwe.
Akagenda ku musozi akajya kuvuza ingoma.
Yaani jiwe ndo limechongwa kama ngoma.
Ibuye ryahinguwe nk'ingoma.
Anapiga ngoma, jiwe linalia ngoma mpaka huko.
Agakubita ingoma. Ryabuye rikarira nk'ingoma kugeza hariya.
Kwa hiyo wakisikia ngoma huko wanajua ni yule mzee anaita mvua.
Bumvise ingoma baca bavuga ati wa mutama ariko arahamagara imvura, bagaca bitegura mu mirima.
Wanaanza kujiandaa mashambani. Na kweli mvua inakuja, inanyesha.
Kandi imvura ikakiza ikakigwa.
Sikiliza, mvua zipo za kichawi.
Imvura zirahari z'abarozi.
Mvua zipo za kichawi.
Imvura zirahari.
Ni mvua za kipepo, za mazingaombwe.
Ni by'abadayimoni. Imvura z'amangetengete.
Kule Usukumani wakiita mvua haitakiwi upike kisamvu isombe.
Hariya rero ngo bahamagaye imvura ntibisaba ko uteka isombe.
Ukipika sombe umeharibu.
Utetse isombe uca uvyonona.
Na wakikukamata,
Kandi bagufashe.
maana ukipika sombe mvua hainyeshi.
Utetse isombe imvura ntigwa.
Wanapiga ngoma kabisa kwamba tunataka kuita mvua. Ole wake mtu apike sombe.
Ati rero tugira duhamagara imvura nibara ku muntu ari buteke isombe.
Alafu ikionekana mtu kinu ameweka nje wazi.
Bishobotse rero ufate
Urusekuro, isekuro.
ufate isekuro uyishire hanze.
Hakuna tu ekaye. Haitakiwi.
Ntibisaba ko ushira isekuro hanze.
Ikae wazi. Sisi nyumbani kwetu tu kuingiza kinu ndani.
Twebwe uzanye
Yaani kinu hakitakiwi kuingia ndani mkiwa humo ndani.
ye ati nawe iwabo wumve ntibisaba ko iyo sekuru yinjiza indani.
Unaona hayo masharti? Unatakiwa utoke nje, wote mnatoka nje ndio waingize kinu. Kwa baadhi ya vyakula tulikuwa hatuli kwa sababu tuna madawa tumechanjwa.
Hari ibyo kurya tutajya kuko hariho indasago bari babagiriye,
Yale mavidono ya kuchanjwa humu, chanjwa vile vya nguvu.
indasago zikomeye.
Huli kambare. Kambare hizi tulikuwa tunakula, yani sio rahisi kula. Mlenda
Ivyo mlenda ni sinzi ingene novyita ivyo ntiba mamiya no
tulikuwa hatuli bamia. Bamia mnazijua? Bamia mnazijua? Oya. Bamia ni vinatereza tereza hivi, unapika.
bimeze nk'umurenda.
Ni matunda fulani ile yanatereza kama mrenda Yana mbegu mle ndani.
No
Mnahitaji? Itakuwa hiyo.
Dongo dongo.
Mimi nimeanza kula baada ya kuokoka.
Ati ibyo bintu ntitwabijya kubera indasago batuhagiriye.
Hakuna kula. Matembere.
Utwo tubogaboga twose ntibarya ivyo byose.
Matembere hakuna. Kwa sababu
Amababi y'ibijumbu.
ama bijumbu, matembere. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alipomaliza nimekaa hivi nataka kuinuka.
Amaze kuvuga iriya ntahe nicaye nshaka guhaguruka cyanumva ijwi rimbwira mubwire musaza wawe agusengere.
Nasikia sauti inaniambia, mwambie kaka yako akuombee. Kaka amekaa pale
Musaza wanje yaricaye hajya araba televiziyo.
anaangalia TV. Mimi nilikuwa hata siwazi TV, kulikuwa kuna mahubiri.
Jewe sinaraba televiziyo, nta mwanya w'ivugabutumwa.
Sina muda na mahubiri. Nilikuwa nasikiliza shuhuda kwenye redio.
Je nariko ndumva intahe kw'iradiyo.
TV wamepunguza kidogo, redio imepanda.
Televiziyo bari bagabanije gatoya, radiyo barayiduza.
Nikasikia sauti, mwambie akuombee.
Cyanumva ijwi rimbwiye mubwira gusengere.
Nikamwambia aniombee kwa lipi?
Ndavuga ansengere kubi.
Mwambie akuombee.
Ati mubwira gusengere.
Nikamwambia kaka, niombee.
Ndamubwira musaza wanje sengera.
Hapo nimefumba macho.
Aho ndugaye amaso sengera.
Niombee. Akaniuliza nikuombee una shida gani?
Ati ndagusengera iki?
Unaumwa? Una tatizo gani?
Uragwaye?
Unajua hata yeye mwenyewe alishtuka.
Urazi ko nawe yakangutse.
Ustazi amwambie amuombee.
Ati ustazi amusabye amusengere.
Akasema una tatizo gani?
Ati ufise ikibazo ki?
Wakati ule hajatulia vizuri chini.
Akitekere akiyumvira biba birankubise.
Kwa sababu nilipotaka kuinuka nikalale, nilinaswa kama na sumaku nikarudishwa.
Nafashwe nk'isimaku ndagaruka.
Alafu naambiwa mwambie akuombe.
Ati numva mubwira gusengera.
Kwa ile nimekaa hivi, namwambia niombee.
Nicaye gutya ndamubwira nsengera, ataricara neza mba ndakubiswe.
Hajakaa vizuri chini. Yale mapepo.
Abadayimoni bitangura kunkubita.
Ilikuwa kimbembe humo ndani.
He, byari bikomeye.
Vuruga vitu, keki keki keki.
Naravuruza ibintu.
Shemeji ameshaenda kulala, yuko chumbani. Si tuko hapa sebuleni.
Muramukazi wanje yari yamaze kuja kuryama.
Keke ni kaka la piga meza. Keke.
Arakubita meza, arakubita, abadayimoni bariko barasara muri we.
Kaka yuko anaomba, kemea kemea.
Umusaza nje asenga mu izina rya Yesu.
Shemeji akatoka kule ndani.
Umugore wa musaza nje nawe yari mu cyumba.
Alikuwa hajaja na Biblia, akaja kwanza yeye mwenyewe.
Acaraza wenyene.
Kuna nini, kuna nini, kuna nini huko sebuleni?
Hari iki, hari iki, hari iki?
Akaanza kumbe ni huyu ustazi leo
Ati kumbe ni huyo.
amekamatika.
Ati yafashwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shehe amekamatika.
Shehe yafashwe.
Ni mtego mdogo sana. Wa kuwanasa hao watu ni jina la Yesu peke yake.
Icyo kubafata abo bantu ni izina rya Yesu.
Sema amen. Sema amen.
Vuga amen.
Unafikiri kuna njia nyingine?
Wibaza ngo hari irindi zina?
Hakuna fereki, hakuna kusoma dua, hakuna nini.
Nta kuvuga iby'amaduwa, nta biki, ni izina rya Yesu gusa.
Jina la Yesu peke yake. Chini akaanza kuomba, kemea kemea.
Tangura mu izina rya Yesu.
Sasa shemeji yangu ni Mwanglikana.
Hanyuma wa muramu wanje
Kaka yangu anakuwa ni yani anaenda tu kusali Anglican, lakini 90% ni Pentecost.
aguma ariko urumva 99 yari umupantekote, yagenda gusenga kubera mushiki y'umugore wiwe.
Yaani anaenda tu kule kwa sababu ya mke wake. Mpaka saizi anatumika kanisa la Pentecost.
Kubera ariko akorera mu ishengero rya Pantekote.
Juzi nimepita ndo alikuwa ananionyesha kanisa walilofungua rasmi.
Kuko
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa
Rero
shemeji akaona huu mziki siwezi.
hanyuma wa muramu wanje abona ko atabishobora, aca yinjira indani, azana Bibiliya rero, araza arayinshira ngaha.
Ikabidi arudi ndani. Akachukua Biblia. Anakuja ananiwekea hapa. Nasikia kabisa Biblia inawekwa hapa.
Umva Bibiliya kabisa ibitswe ngaha.
Toka kwa jina la Yesu.
Ati sohoka mu izina rya Yesu, sohoka.
Toka leo. Leo ndio mwisho.
Ati
Toka. Mimi hapo niko
nanda wari aragwana.
shati lishafunguka, jasho imefunguka.
Yasho amashati yononekaye.
Toka kwa jina la Yesu, leo ndio mwisho.
Toka, sohoka mu izina rya Yesu.
Vunja, tunavunja madhabahu zote za ukoo, laana zote, toka majini.
Uyu munsi ni iherezo. Mugende, ati nimusohoke mwe mu mbi z'ubwoko, musohoke.
Ameng'ang'ana hapo.
Akemeye afatana ya Bibiliya.
Nikasema sasa leo ndio kumekucha.
Ndavuga burakeye kabisa.
Leo nimekamatika.
Uyu munsi nafashwe.
Baada ya pale nikatulia.
Inyuma yaho ndatekereza, mvyutse gutya,
Nainuka hivi. Nasema hivi nini kimetokea?
ndavuga none habaye iki?
Huu ushuhuda ndo nimesikiliza.
Ati inahe numvise inyuma gusa y'intahe haciye haba ibintu nk'ibi,
Baada ya ushuhuda inatokea tukio hili. Unafikiri eti ndo niliokoka?
ugira ngo naciye nkizo.
Eti ndo niliamua kwenda kanisani?
Ati nahise njya mu rusengero.
Wewe, haikuwa rahisi.
Oya, ntivyari vyoroshe, ntivyari vyoroshe.
Haikuwa rahisi. Nikasema hamna.
Ati oya.
Wewe Yesu hujanishawishi.
Ati Yesu uriko uranyosha.
Amen. Hujanishawishi.
Ati Yesu ariko aranyosha.
Nikarudi tena.
Ndagaruka,
Nikaendelea msikitini.
ngagenda mu musigiti,
Tena natamani kulala humo humo msikitini.
kandi nifuza kuryama mu musigiti.
Nimeendelea, nimeendelea.
Nashishikaye, nashishikaye.
Mwaka wa pili ukaingia wa chuo.
Umwaka wa kabiri urinjira wo ishure
Sasa ghafla siku moja nimekaa kwenye kiti, tumeenda kwenye mafunzo ya vitendo.
gatoya. Umunsi umwe nicaye ku ntebe, twagiye mu nyigisho y'ibikorwa, nicaye ku ntebe gutya mvuye mu bikorwa,
Nimekaa kwenye kiti hivi, nimetoka kazini. Nikaletewa kama skrini.
mbona nk'agasinema,
Nikamuona baba anakuja.
mbona paparaje yambaye eswime nk'ugiye koga.
Amevaa taulo. Kama vile anaenda kuoga. Akaniambia, mwanangu,
Carambwira ati mwana wanje,
unajua
aturabizi,
njia pekee ya wokovu, njia pekee ya kupona haya matatizo,
ati inzira yonyene yo gukira ibi bibazo, Genda kwa Yesu, genda ku rusengero.
nenda kwa Yesu. Nenda kanisani. Nikashtuka. Nikasema hivi nilikuwa naota
Ndakanguka, nariko ndarota canke no gufyina?
au ni utani? Baba ndo aniambie niende kwa Yesu.
Papa abari wambwira nje kwa Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Hapo nyuma mwaka 2014
Muri 2014
baba aliwahi kukamatwa na ugonjwa,
papa yigeze gufatwa n'ingwara,
akaparalyze.
araparariza, amaso aragenda, umunwa uragenda,
Yaani macho yakaenda, mdomo ukavutwa, akawa anatoka povu
araza azava ibifuro, ibifuro, amaso aragiye gutya, ashaka gupfa.
povu, yaani macho yameenda juu, anataka kuondoa kabisa ya mnyonge. Mimi nilikuwepo kule nyumbani.
Je ndi muhira,
Tulichokifanya, wakaja mashehi, sisi tukachukua dawa pale tukamtengenezea, hamna.
icyo twakoze twahamagaye abashehe, twafashe imiti ngaho turakora, ntivyagira icyo bimaze.
Akaja shehe mmoja wa msikiti wa pale jirani,
Haza umushehe umwe mu musigiti ngaho hafi, arasoma amaduwa aramuha biranka.
akasoma dua kumpa, hamna. Nikasema hapa tunafanyeje?
Ati ngaha ngire gute?
Hamna namna.
Nta aho ni ndacyari umwana, jewe na papa na mama.
Mimi pale ndo mtoto peke yangu, tuko mimi, baba na mama. Ikabidi nichukue simu.
Nca mfata telefone ndavuga reka ndondere uyu mupagani, ati uyu mukafiri, uyu mupagani, amazi yashitse mu ijosi,
Nikasema hamna namna, nikumtafuta huyu kafiri. Huyu kafiri tu. Maji yakifika shingoni atajua atatusaidiaje, kama ni kwenda hospitali atajua.
nimba aramenya ibyo adufasha, nimba ari kuja mu bitaro.
Nikashika simu nikampigia.
Ndafata telefone ndamuhamagara, ndamubwira musaza wanje, papa yamerewe nabi, araremvye, ntituzi icyo twokora.
Nikamwambia kaka, baba amezidiwa, hali yake ni mbaya, hapa hatujui tunafanya nini. Akasema haraka sana, ngoja nakuja.
Ati rindira isaha imwe nzobashitse.
Kwa hiyo akaja mpaka pale nyumbani.
Araza gushika imuhira,
Alipofika akasema sasa hapa tumpeleke hospitali.
ashitse aravuga ati ngaha tumutware mu bitaro.
Kwa hiyo tukamchukua, akampakiza kwenye gari, peleka hospitali.
Turamufata, aramushira mu modoka, amutwara ku bitaro.
Fika hospitali kupima, hamna ugonjwa.
Bashitse bapimye nta ngwara.
Akasema sasa ni nini?
Bati nibiki?
Mtu mdomo umeenda, mdomo umeenda kabisa, umeenda.
Umunwa wagiye, umunwa wagiye n'amaso yagiye.
Na nikikuonesha picha yake mpaka leo, alifariki bado kuna alama ya mdomo, ulikuwa bado,
No ndokwereka ifoto yiwe, yapfuye agifise ico kimenyetso, wari wamaze kugaruka ariko utaraba neza.
ulikuwa ndo umerudi, haujakaa sawa sawa. Nisikilize.
Umviriza,
Hospitali akasema hatuwezi.
mu bitaro bavuze ati ntitubishobora, ati muze murakoresha iyi miti kumbure n'umutima, ati ni ibimenyetso vy'umutima, tension, ariko nta tension yari afise.
Labda muendelee kutumia hizi dawa, labda ni pressure. Maana ni dalili za pressure. Lakini hana pressure. Akamrudisha nyumbani. Hapo hawezi hata kuinuka.
Turamusubiza imuhira, aho ntashobora no guhaguruka, ntashobora no kwicara.
Hawezi hata kukaa mwenyewe. Kwa hiyo ikabidi ampeleke nyumbani kwake kaka kafiri.
Bica bisaba amutware mu nzu yiwe wa mupagani, wa mukafiri n'umukristo.
Sasa baada ya kuhangaika muda mrefu, kaka akasema, baba, tunachotafuta ni nini?
Bamaze guhangayika igihe kirekire, kaka aravuga, papa, icyo turondera ni iki?
Ni uzima.
N'ubuzima.
Kama ni uzima, unafikiri kwani ukiombewa utakuwa umebadilisha dini?
Nimba ari ubuzima, none usengewe, none uzoba wahinduye idini?
Kwa sababu madaktari wameshindwa, kile kitu kimeshindikana.
Abadaktari barananiwe, ibintu byose vyaranse.
Akasema haina shida.
Aca aravuga sawa, nta kibazo.
Akasema tukuitie kikundi cha maombi
Ati reka nkuhamagarire umugwi w'amasengesho bagusengere, tugerageze n'ivyo.
wakuombee, tujaribu na yenyewe. Akasema mradi amnibadilishi dini yangu,
Ati mugira mumpindure idini ryanje?
sina shida.
Ati oya, ati si ikibazo.
Basi wakaita
Ati nimba mutampindura idini yanje nta kibazo, barabahamagara.
kikundi cha maombi kikaja, wakamuombea pale, wakasifu, wakaabudu, wakaomba, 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 wakavunja madhabahu, bomba, haribu kazi za giza.
Wa mugwi w'amasengesho uraza, baramusengera, barahimbaza, barasenga, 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 baramenagura ibicaniro, baratongora ubushobozi bw'umwiza.
Imefika usiku, walishaondoka.
Hageze mu ijoro bagiye
Usiku wa kama saa 8 saa 7,
nka saa 7 z'ijoro,
baba anasema, alituambia mwenyewe kwamba aliota ndoto,
papa aravuga, aca aratubwira ati yabonye inzozi,
vitu vichafu vyeusi vinatoka tumboni,
ibintu bibi vyirabura biva mu nda yiwe, nkaho ariko arabidawa, ibintu vyirabura vyirabura vyirabura.
yani kama vile anavitapika, vitu vyeusi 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 vyeusi, unanielewa?
Urantahuye?
Vyeusi vyeusi vyeusi.
Ibintu vyirabura vyirabura.
Vilipoisha akashtuka, akatoka kwenye ndoto.
Bimaze guhera arakanguka, aba mu nzozi.
Sasa anashtuka hivi, ni mtu ambaye alikuwa hawezi kuinuka.
Amaze gukanguka
Anashtuka, anajisikia nguvu zimo ndani.
Yumva inkomezi ziri muri we.
Hivi akileta mkono unaenda.
Ateruye ukuboko kuragenda, azanye ukundi kuragenda.
Akileta mwingine unaenda. Akasema hamna, ngoja nijaribu kukaa.
Aca aravuga reka nicare, aravyuka aricara.
Akajaribu kuinuka akakaa. Akasema hamna.
Akasa ko ntizeye.
Mbona siamini? Akajaribu kusimama, akasimama.
Arahagarara arabigerageza birakunda.
Kuangalia mdomo ulikuwa umeenda huku ukonda ndio unadondoka.
Umunwa wari wagiye gutya uragaruka, asanga umunwa wari uriko uragaruka, amaso yatangiye kuza.
Kuja kuangalia mdomo umerudi rudi. Macho yameanza kurudi. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Kuanzia hapo akasema
Uhereye uwo munsi acavuga ati
yamkini huyu Yesu ana nguvu.
kumbura uyu Yesu arafise inkomezi.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Hallelujah. Akaingia imani.
Acashiramo ukwizera, aravuga ati ibi ntibisanzwe.
Akasema hii sio hali ya kawaida. Hospitali wameshindwa.
Ku bitaro barananiwe,
Kwa nini hili tukio limetokea baada ya wale watu kuja tu kuomba?
none kubera ko ibyabaye gusa bamaze kunsengera, ntibampaye umuti, nta kintu bampaye, bashiriyeho ibiganza gusa.
Kuomba tu. Hawajanipa dawa, hawajanipa chochote. Waliniwekea mkono tu. Wakaomba. Kesho yake akaamka.
Bukeye aravyuka, abantu baramutangara, ati yonakize.
Watu wanamshangaa. Anaambia jamani nimepona. Akatoka akaenda kwa chambu wake.
Acagenda ku mugenzi we,
Chambu mnahitaji huko. Nani? Yaani wewe na mimi watoto wetu wameoana.
Acagenda kwa ba mwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwendea yule wa mwana wake ameokoka.
Aragenda. Ba mwana wiwe yari yakijijwe,
Akamwendea.
aramugendera, amubonye ariko aragenda ntiyavyizera, avuga ati wakize ba mwana, ati wakize, ati kugeza aho uriko uratambuka, ati reka ndakwibira ibanga, ejo haje umugwi w'amasengesho,
Alipomwona anatembea, kwanza hakuamini. Akasema umepona chambu. Umepona mpaka unaweza kutembea. Akasema ngoja nikuibie siri. Jana walikuja kikundi cha maombi. Hapa na kibaragashia kake.
kandi yambaye akaramucere kiwe.
Walikuja kikundi cha maombi.
Haje umugwi w'amasengesho, bamaze kunsengera ndabona nadashu, maze kuvyuka mbona nakize.
Waliponiombea ndo nikaona natapika. Baada ya pale kuamka ndo naniona nimepona. Hivyo chambu nakwambia, nimeamini huyo Yesu mnayemwabudu msimwache.
Ati icyo ndakubwiye, ati navyizeye. Uwo Yesu musenga ntimuzomureke. Amen.
Msimwache.
Ntimuzomureke, kandi mumwumire ko mumufate nka nkama.
Ng'ang'ania, mshikilie vizuri. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Naomba usimame tumshukuru Mungu, tamalizia kesho.
Oh, reka duhaguruke tuzohera hezejo.
Yesu wetu ni mzuri sana.
Haleluya. Yesu wacu ni mwiza.
Yesu wetu ni mzuri sana.
Yesu wacu ni mwiza cyane, aradukunda gose.
Anatupenda sana. Ng'ang'ania Yesu.
Oh, umira kuri Yesu, ntuzomureke, ni uw'agaciro gose.
Usimwache. Ni wa thamani sana. Wakati wewe unamuona sio wa thamani, kuna watu wanatamani hata sekunde moja wampate.
Mu gihe wowe ushobora kuba wamubonye ko atari uw'agaciro, hari abantu b'agaciro n'umunota umwe batamuronka.
Usimchezee. Usimchezee.
Ntumufyinishe.
Unapopata nafasi ya kuabudu, abudu.
Uronse ahantu ho gusenga, uronse umwanya wo gusenga senga, uronse umwanya wo gusenga senga, senga.
Unapopata nafasi ya kuomba, omba. Omba. Usimwache huyu Mungu.
Ntuzomureke Yesu.
Mwitie kile itopo leo kwenye maisha yako.
Muhamagare uko bukeye uko bwije mu buzima bwawe, kuko niwe Mana wenyene, nta yindi nzira.
Maana ndiye Mungu peke yake. Hatuna njia nyingine. Sodoma na Gomora ilipopita,
Sodoma na Gomora,
wakati Mungu anakuja kuangamiza Sodoma na Gomora, Mungu aliwapa nafasi.
igihe Imana yaje guhonya Sodoma na Gomora, Imana yabahaye umwanya, arababwira Loti, babwira abantu bihane, bareke ibyaha, bareke ibyaha.
Akawaambia Rutu, waambie watu watubu, waache dhambi, waache uovu. Mimi Mungu nakasirika.
Ati jewe Mana ndashavuye.
Lakini watu hawakuelewa.
Ariko abantu ntibatahuye, ntibamenye ko hari ibihe bibi biriko biraza.
Hawakujua kama kuna nyakati zinakuja mbaya. Leo tunazungumzia habari ya wokovu.
Uyu munsi turiko turavuga, abantu bariko barabona ko ari ugutakaza umwanya.
Watu wanaona kama tunapoteza muda. Hao watu wamekosa kazi ya kufanya.
Aba bantu umengo babuze akazi bakora, ariko hari ibihe biriko biraza.
Ila kuna nyakati zinakuja. Nisikilize.
Nyumviriza,
Nyakati za Nuhu zilipita.
ibihe vya Nowa vyararenganye,
Nchi nzima iligarikishwa. Ila Mungu alitoa nafasi nyingine.
igihugu cyose cyarahonye mu mazi, ariko Imana yari ifise uwundi mwanya.
Mungu alitoa nafasi nyingine.
Akasema ngoja niwape nafasi, yamkini wanadamu watabadilika, watanitafuta uso wangu.
Avuga reka ndabahe akandi kanya kumbura abana b'abantu barumva bararondera mu nyonga hanje.
Lakini watu wale kwa sababu wana shingo gumu
Ariko abo bantu kubera bari bagamitse ijosi ntibahindutse, bashishikaye gukora
hawakubadilika, wakaendelea kufanya uovu, dhambi za ushoga, watu wanajiuza, mtu anatembea na baba yake na mtoto wake kama kuku, kama mbuzi.
ibyaha, ubusambanyi bw'agahomeраmunwa, umupapa agasambana n'umwana wiwe, abantu n'ibikoko.
Mungu akawapa nafasi ya kutubu, lakini hawakutubu.
Imana irabaha umwanya wo kwihana, ariko ntibihanye.
Mwisho wake akawaangamiza kwa moto.
Kw'iherezo arabahonya n'umuriro.
Nisikilize, Mungu alisema hataangamiza tena kwa maji wala kwa moto.
Nyumviriza, Imana yavuze ntizohonya kandi n'amazi,
Akaachilia nafasi nyingine
ariko yarekuye ahandi kugira abana b'abantu bashobore kuronka umwanya wo kwihana.
ili wanadamu wapate nafasi ya kutubu. Hiyo ndio nafasi tulionayo pekee, ni ya kuamini Yesu Kristo peke yake.
Niwo mwanya dufise uyu wo kwizera Yesu Kristo.
Hii nafasi ya Yesu ikipita, hii neema ikipita, hatuna nafasi nyingine.
Uyu niwo mwanya wo kwizera. Ubu buntu ntibukurengane, nta handi twoburonka, nta handi twoburonka.
Hatuna nafasi nyingine. Dunia itakuwa imeangamia.
Isi igira ihone, n'ubu n'ubuntu twagiriwe.
Ni neema tu tulionayo. Ninaomba kila mtu akamwombe neema hii.
Savye umuntu wese asenge, saba imbabazi imbere y'Uhoraho, bwira Uhoraho uti mbabarira.
Omba rehema mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni rehemu. Yamkini njia zangu sio nzuri.
Kumbura inzira zanjye si nziza,
Yamkini sijakupendeza Yesu.
kumbure sindaguhimbara Yesu, kumbure inzira zanjye si nziza.
Yamkini njia zangu zimeenda kinyume na mapenzi yako Yesu. Yesu ni rehemu.
Yesu mbabarira, Yesu mbabarira.
Yesu nisamehe mimi. Yamkini kinywa changu kimenena uovu.
Kumbura akana kanje kavuze ibidahimbaye,
Yamkini nimetazama kinyume na mapenzi yako Yesu.
kumbure naravye ibihushanye n'ubugombe bwawe,
Yamkini nimenena kinyume na mapenzi yako.
kumbure nagiye bihushanye n'ubugombe bwawe, niyumviriye ibihushanye n'ubugombe bwawe, nagiye igihushanye na wewe, nagiye igihushanye na wewe Yesu.
Nimefikiri kinyume na mapenzi yako Yesu. Nimenenda kinyume na wewe. Nimetenda kinyume na wewe Yesu. Hii ndio nafasi pekee yake niliyoipata mbele yako Yesu.
Oh, uyu ni wo mwanya Yesu, nagiriwe ubuntu kuba imbere yawe.
Ninaomba unisamehe.
Ndasabye umbabarire, ndasabye umbabarire Yesu, ndasabye umbabarire Yesu, ndasabye umbabarire Yesu.
Oh, nikikosa hii nafasi
Yo mbuze ubu buntu mwami wanje kwihana uyu munsi, sinzi ejo hanje,
ya kutubu leo, sijui kesho yangu, sijui kesho yangu,
sinzi ejo hanje,
sijui hata sekunde moja iliyoko mbele yangu.
sinzi ejo hanje n'isegonde n'imwe.
Maana watu wanakufa kwa ajali,
Oh Yesu we,
wengine wanakufa na magonjwa, wengine wanalala ndio hesabu imekwisha,
Yesu, Yesu,
wengine usingizi umekuwa safari yao.
Yesu, itiro bandi ryabatwaye Yesu, tubabarire yo.
Turehemu Baba, tusamehe Mungu. Umetupa nafasi moja tu ya kutubu mbele zako. Ikipita hii neema hatutaiona tena, hatutaiona tena.
Yesu girira imbabazi,
Baba yangu alikufa, alizikwa.
Yesu girira imbabazi, ubuntu ntibundengane Yesu, Yesu ubuntu ntibundengane, Yesu ubuntu ntibundengane nanjye ndakwigize Yesu, ubu buntu ntibundengane nanjye ndakwigize Yesu, ubu buntu ntibundengane nanjye ndakugomba ku buntu Yesu, ndakugomba kw'imbabazi Yesu, ndakugomba guharirwa nawe Yesu. Tabara ubugingo bwanjye, tabara ubugingo bwanjye, tabara ubugingo bw'ishengero, dutabare turi mu nyonga zawe, duharire Papa, duharire Yesu, duharire Mwami wanjye, duharire Yesu Kristo, duharire Mwami wanjye.
Tusaidie Baba, tusaidie. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi.
Yesu mugororotsi, Yesu twenyine ntacyo dushoboye, twenyine ntacyo dushoboye. Tugirire imbabazi Mwami, tugirire imbabazi Yesu, Yesu tugirire imbabazi, Yesu twezeshe amaraso yawe, Yesu tugirire imbabazi mu izina rya Yesu Kristo,
Tusaidie, tusaidie. Asante, asante Yesu,
mu Mu izina rya Yesu.
Asante Mungu.
Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu.
Asante.
Girira imbabazi Papa.
Asante.
Nyezesha amaraso yawe Papa.
Asante.
Girira imbabazi Yesu.